Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea hapa ni Veronica Lucas. Yes, kama we ni mgeni mahali hapa, nikukaribishe sana mtu wa Mungu. Upo mahali sahihi, utapata kujifunza vingi vingi vitakavyokusaidia kufua vazi lako na kujiandaa katika unyakuo. Kama tukipata neema ya kuwa hai kipindi unyakuo utakapotokea. Basi Mungu akubariki sana kwa kuchukua muda wako kusikiliza mafundisho haya, mafunuo haya, jumbe hizi. Mungu akutie moyo sana ukapate kuelewa kila kitu ambacho kinazungumziwa hapo. Nikushauri ndugu yangu, kama unaweza tafuta sehemu ya kuandika vitu muhimu ili usiweze kusahau, kwa sababu kama tulivyoona kuna uhusiano mkubwa pale the moment you take your pen and you write down onto your paper, kuna connections zinatokea pale kati yako unachokiandika kile na katika ubongo wako. Hivyo ni muhimu sana, inakuwa si rahisi kutoka katika akili yako, kuna kitu unakuwa ni unakitengeneza vile, na naamini hata ulimwengu wa roho ni hivyo. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo usisahau ku note down. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anachukua pointi muhimu ana note down. Yaani ni kama tulivyozungumzia lile somo la shuleni na kanisani, kwamba tuliona kwamba hata unapoingia kanisani mchungaji au mtumishi wote anapofundisha pale madhabahuni, ni Mungu pale anatumia kinywa chake. Hivyo kama ilivyo darasani kwamba tuendi mikono mitupu bila daftari na kalamu, kwa sababu tunajua tusipofanya hivyo tunaweza tukavisahau hivyo vitu. Kwa hiyo nikushauri na wewe unaposikiliza hivi, ni masomo tu Mungu anaita, lakini mwisho wa siku ni kama tu niseme nichukue hii audio player afu nikaiweke kule kanisani, niwashe loud speaker kila mtu asikie. Kwa hiyo obviously itahitajika mtu ku note down point muhimu ambazo zitamsaidia. Ninaamini kuna watu wameshaanza kubadilishwa na haya masomo. Mungu awatie nguvu mzidi kubadilika, na naamini kuna wengine bado wapo kwenye process ya kusita sita, yani wanajiuliza kwamba huyu ni Roho Mtakatifu kweli au ni akili zake? Mungu akusaidie wewe ambao uko kwenye hiyo stage ili uvuke katika ile eneo, uwe katika eneo la kuamini na kufanyia kazi, kwa sababu kipindi tulichopo sio kipindi tena cha kuzubaa. Kama unaye huyo roho, inamaanisha anayenifichulia mimi huyo roho atakuwa kwako, atakushuhudia. Ukijiona wewe bado una sita sita, jiulize vizuri, yamkini hiyo roho inayofanya kazi ndani yako sio Roho Mtakatifu. Anakuambia tu kwa upendo, kwa nia njema, sio kukubeza, sio kukuhukumu. Nakwambia hivyo ili ujikague vizuri sasa, maana tupo kipindi cha kukagua na kufua mavazi. Sasa usije ukaachwa katika hilo eneo umebaki, yani unyakuo ukakukuta bado upo unajishauri kwamba utapitwa mtu wa Mungu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akatufundishe somo hili. Yes, kuna vitu kadha wa kadha leo tutajifunza. Mungu akusaidie. Yani kila ninachokiongea hapa basi kikutie nguvu, kikung'alishe macho yako, kikutie nuru, ukapate kufanyia kazi na ukapate nguvu mpya ya kuanza upya. Yamkini ulikuwa huko umenyong'onyea, umedhoofika. Leo nitakutia moyo. Yani niko sana sana kwenye kukutia moyo, vile vile kukutia nguvu, kukusukuma. Yamkini kuna kitu ulikuwa unataka kwenda kusema unashindwa, huna ujasiri, basi somo la leo likutie ujasiri, likutie moyo, uamke upya. Haleluya. Wewe ni mwanajeshi wa Mungu, hutakiwi kukaa kinyonge nyonge. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakukaribisha mahali hapa Mungu mkuu. Roho Mtakatifu, tunaomba ushuke katika kila akili ya kila mtu, ukamate fikra zetu, ukamate ufahamu wetu, tukapate kuelewa yale ambayo unasema nasi. Asiwepo yoyote wa kupuuzia, asiwepo yoyote wa kusitasita na kuleta shauku au kuleta kusema kwamba haya mafundisho maybe yanatoka kwa shetani, haya mafundisho maybe sio ufunuo wa kwako. Mungu, hizo ni roho zidanganyazo. Mungu, ninakuomba ukasaidie Bwana, ulinzi wako tunahitaji mahali hapa, mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, ukakamate fikra zetu, ukatuatamie kwa damu yako, ukatufunike Bwana. Roho za ubumbwazi, roho za vichwa vigumu, shingo za chuma zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaziseta kuzimu, tunazikemea Baba, tunajizungushia ukuta wa moto wa Yesu, wala hazitasogea karibu yetu. Tunakushukuru Mungu mkuu, asante kwa upendo wako Bwana Yesu. Unazidi kutufichulia, unazidi kutuonyesha njia iliyo kwa sahihi. Huu ni upendo mkuu, hutaki tuangamie, hutaki mtu yote abaki, na ndio maana unazidi, unakuwa kasi, unatuletea haya masomo, unatuletea mafunuo, ili mwisho wa siku tupate kujiandaa na kuwa tayari kwa unyakuo. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mkuu, asante Bwana majeshi, Mungu mkuu. Tunaitoa damu yako ya ushindi, tunajifunika mwanzo mpaka mwisho Baba. Utuongoze sawa sawa na mapenzi yako Baba. Ni katika jina na damu ya Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Kama neno la Mungu linavyosema katika Mathayo 3:2, tubuni maana ufalme wa mbinguni Unakaribia. Yes, watu wa Mungu, kama tulishaona mambo mengi, tumezungumzia mambo mengi kuhusu kumuuliza Bwana tuchunguze ni vitu gani vitatukwamisha katika lango kuingia pale mbinguni, na wengi wameshafichuliwa, na hata wengine kipindi wanasikiliza lile somo la mwambie Bwana kuchunguze, kuna vitu walikuwa wanakumbushwa. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, si kazi yangu, mimi ni chombo tu natumika mahali hapa. Na kitu kingine niseme, unajua kuna watu walikuwa wanajiuliza kwamba sasa wewe kipindi chote hicho, yani tangu umeokoka, ulikuwa yani hizo dhambi hujatubia kwa sababu gani? Unajua, na pia nishuhudie kitu kingine. Hii sio mara yangu ya kwanza, yani vile nilivyokuwa nashuhudia kwamba nilikuwa na wapendwa katika Kristo. Yes, tunazungumza yale mazungumzo ndio wakapata kunielezea kwamba wao wanavyoombaga wanamwambiaga Bwana awachunguze. Ile sio mara kwanza. Kuna kipindi ni kipindi nasali hilo kanisa la kwanza Mungu alionipeleka hapo Kanaani Bible Church. Yes. Kuna mpendwa pale nanili mamangu alinipokea pale. Kuna kipindi alishakuwa ananiambia ya mambo kwamba nilikuwa namwambia Bwana anichunguze, ananikumbusha madeni yangu, ananikumbusha mbali, ananikumbusha vitu kadha wa kadha. Sasa kipindi kile kama ningekuwa nasema hakuna chochote kinachotokea kama Mungu hajakiruhusu. Kwa kipindi kile ufahamu wangu ulikuwa umefinywa, umefungwa. Umefungwa sababu Bwana angenifichulia na mimi ningesema kipindi kile nimwambie Bwana, kwa sababu amesema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Inamaanisha nikienda mbele za Mungu ni jambo jema, namuomba anichunguze, angenichunguza, angenifichulia, lakini nilikuwa tayari kwenda kushuhudia ujumbe kama, kwa sababu ushuhuda ni mzito. Wengi waliona ni ujasiri, ni Mungu ambaye ameachia ujasiri mimi kuja kuyasema haya. Ni kawaida, ni ukiangalia hata kwenye makanisa yetu hatufundishwagi vitu vizito kwamba tulifanyaga uchafu huu, yani ule uchafu ambao tulifanya kipindi hatujaokoka ni vitu vizito, yani nisingeweza kwenda kusema na kipindi kile nilikuwa sijakomaa vizuri. Kwa hiyo Bwana, kuna wakati hapo unataka ujifunze ni kuna wakati Bwana anafunga ufahamu wako. Kuna vitu Bwana atafunga, yani usipate kuelewa. Utazunguka huko kote, atakupitisha kote, atafunga ufahamu wako usipate kuelewa kwamba huyu mtu anazungumzia nini. Kwa hiyo kipindi kile nilifungwa, alikuwa anazungumzia hivyo mamangu kwamba Bwana anamkumbusha madeni, kuna vitu alichukuaga huko zamani, yani alikuwa ameshasahau, anakumbushwa. Mimi hivyo, yani mimi nilivyokuwa ananiambia vile, kuna vitu tu ambavyo vya kawaida tu pale, yani vya kurudisha ndio nilikuwa kama nilivyoshuhudia kwamba nilienda sehemu nilivyokuwa nafanyia kazi, nikaenda nikarudisha, lakini ile deep deep ile toba ya kina ile kwamba nikumbusha yale maovu, hapana, alinifunga na kwa makusudi yake kabisa kwamba ile siku itakayofika ndio ile siku ambayo nimeishuhudia hapo, ndio anifungue fahamu kwamba aha, tena katikati ya maombi ya mkesha ananifunga na kipindi ambacho nimeshahamishwa, nimeshatolewa. Sasa hivi nimetolewa pale Kanaani, nimepelekwa kanisa takatifu la Mungu la Adam Aston Mbaya. Mungu amenipeleka pale ya. Sasa katikati ya huo mkesha kipindi niko hapo Bwana ndo akaanza kusema na mimi. Sasa na niliposemeshwa tu, yani sikutaka hata kukawisha, nikasema hii lazima niwaambie watu. Yani nilikuwa na msukumo kabisa, sitaki kuficha chochote kwa sababu wapo wengi wengi walikuwa wanajiona kwamba tumevaa hivi tumekamilika, tuko hivi, yani tunahudhuria ibadani, tunawahi, yani tunafuata vile tunafichuliwa, yani yote ambayo kwenye channel tumefichuliwa, tumeacha, tuko yani tuko katika ile usafi. Kumbe kuna vitu vya nyuma kabisa, yani vingi nilivyovishuhudia ni vitu ambavyo vya nyuma nilishawahi kuvifanya. Vitu kwa sababu nilivyokuwa naenda kutubia natubia dhambi hivi nilivyookoka kwamba nimemsengenya mtu, nakuwa unajua kabisa hapo umesengenya na Bwana anakushuhudia, unaenda magotini unataja. Kwa hiyo vile vidhambi vinafuta. Sasa zipo zilizojificha hizo za nyuma zote zile. Wengi wetu tulikuwa hatujui haya maarifa. Kwa tunajua kwamba tukisema tulizozisahau Bwana anafanyaje? Anasamehe. Kumbe ilikuwa ni ubatili. Kwa hiyo Mungu akafungua fahamu zangu kwa kile kipindi ili na mimi nije niwashuhudie, kwa sababu alijua angefungua kipindi kile ndio kwanza nipo na uchanga wangu, nisingekuwa na ujasiri, ningeogopa, ningesema watanionaje mimi, watanifikiriaje mimi, ningesita sita. Nakumbuka ingekuwa ni machukizo mbele za Mungu. Mimi nimeitwa kwenye wito, nimewekwa. Yani hapo niwaambie hapa online church Bwana ameniweka mwenyewe. Sasa kuna watu bado wana mashaka kwamba wewe ni mwanamke kwa nini unahubiri? Wewe ni mwanamke kwa nini mwanamke hataki kuwa mchungaji si nini? Kwa sababu ni online church, lina tofauti gani na makanisa mengine? Ndugu yangu nikwambie mimi nimewekwa hapa. Swala la jina Bwana atalibadilisha kwa wakati kama ni mapenzi yake. Siwezi nikajikurupukia tu nibadilishe jina, hapana. Najua Mungu kwa kuwa ameniita hapa ana makusudi yake kwa wakati ambao ameamua, kama alivyoamua kunifichulia kipindi cha kuleta kushuhudia hapa, najua kwa wakati wake hivyo atakuja atabadilisha jina kama ni mapenzi yake. Lakini mimi sijaambiwa kwamba mimi ni mchungaji, na ndio maana hata title sitaki kujiita mimi napendaga tu hivyo, nijitambulishe kama mtumishi, sijaitwa kama ni nabii, sijaitwa, yani Mungu hajanishuhudia, japokuwa kuna vitu ambavyo vinafanyika mtu unajiona kabisa Mungu utashangaa watu anakuambia wewe ni nabii, anakuambia na sawa nabii tumekuelewa, sawa mjumbe wa Bwana tumekuelewa, sawa mtumishi, Sawa mwinjilisti, sawa mwalimu, hizo title utapewa na watu, lakini Bwana amesema, mimi Bwana hajanishuhudia bado, hajaniambia kwamba hasa, unajua unaitwa lakini kuna ile hasa kwenye ile huduma utumike kwenye upande gani, Bwana hajaniambia bado, lakini bado anaendelea kunitumia kuleta hizi jumbe hapa. Kwa hiyo sitaki kujipa mataito ambayo Bwana hajaniambia. Sijui mchungaji, mimi Bwana hajaniambia kwamba mimi ni mchungaji, hapana. Kwa hiyo siku atakayesema kwamba aha, nimekuita kama nabii, sasa na mimi nitabadilisha kwenye hii channel, nitaweka Prophet Veronica Lucas, nitajitambulisha hivyo. Lakini kwa kuwa sijatambulishwa, siwezi nikajiita hayo majina, japo kuna watu wananiita hivyo, lakini mimi nitaacha tu kwa sababu wameona hivyo hivyo. Ya, kama kwenye Biblia kuna watumishi wengi walikuwa wanatumika kama kwenye, yani kama ni, yani ni manabii, lakini hawalikuwa hawajasema kwamba manabii. Yani unaona tu kwa jinsi vile anavyokuwa anaonana na Bwana, Mungu anatumia kinywa chake, unajua kabisa Mungu akisema na kinywa cha mtu, huyo ni nabii tayari. Kwa hiyo hawajawekwa kama manabii, wamewekwa tu pale kama watumishi wa Mungu, kama mitume hivyo, lakini hawajatambulika kama nabii, lakini mwisho wa siku ni nabii. Kwa hiyo mwisho wa siku Bwana alithibitishe hilo ya. Bwana akikaa kimya basi na sisi tutakaa kimya hivyo, lakini itatambulika tu kama vile mnavyonichukulia. Atakayeniona ni nabii sawa, atakayeniona ni mtume amina, atakayeniona kwamba ni mwalimu sawa, atakayeniona kwamba ni nani, ni mwinjilisti sawa, kwenye hizo title tatu, kwenye hizo huo wito sehemu tatu. Kwa hiyo sasa nilikuwa ninamaanisha nini? Kwamba sometimes Mungu anafunga fikra zako kwamba usijue kile kitu kinachoendelea pale. Kwa hiyo hii mara ya pili nilivyokuja kufichulia habari ya kumwomba Bwana, kawaida nilikuwa na ile video nilianzia kati, kama mliona, kuna kipande yani siku kia touch, Mungu anisamee na naomba mnisamee pia. Nilikuwa nazungumza, kuna huu wimbo tunaimbaga, Bwana nipeleleze Yesu ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana Mungu nimekutenda dhambi. Unaona? Yaani huo wimbo tulikuwa tunaimbaga tu kwa mazoea huko nilipokuwa natoka Kanani. Unaimba kanisani watu wanaimba tu nipeleleze nipeleleze. Yaani ile Mungu akawa ananishuhudia kwamba watu wanaimba tu kimazoea lakini hawamaanishi kutoka moyoni kwamba Mungu kweli awapeleleze. Wangemaanisha kutoka moyoni Mungu angewapeleleza, angewaonyesha kwamba ndugu yangu, kuna 1 2 3 hapo hujafanyia kazi. Hiki ndio kitakachokukwamisha katika lango takatifu. Hiki ndio kitakachokwamisha katika unyakuo. Watu wanaimba tu kimazoea zoea. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wapo wa kuimba hii nyimbo, sijui nipeleleze nipeleleze, afu unaimba tu hii kwa kuwa tu imeimbwa pale na wewe unaimba, haumaanishi kutoka moyoni. Yaani hapo unaimba unawaza vitu vingine, unawaza ibada haiwahi kuisha, unawaza sijui nani unamdai. Ndugu yangu, hayo yote ni mazoea. Mungu hataki mazoea katika kumwabudu, katika kumtafuta, hataki mazoea kabisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Bwana akanishuhudia hivyo, ni mazoea. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa namaanisha kwamba wakati wa Bwana ukifika kila kitu kitakaa, yani kila kitu kitatendeka. Hivyo Bwana sasa kama wewe bado hujapata msukumo wa kumwomba Bwana akuchunguze, ndugu yangu nikwambie tu, omba, omba maombi ya kuchunguzwa kila siku, si relax, kila siku si relax. Mimi nishuhudia tena kitu kingine kabla sijaokoka. Yes, nilikuwa tayari nimeshaolewa, nilikuwa sijapokea wokovu, nilikuwa tu bado nasali Roman Catholic. Lakini Bwana anajua walio wa kwake. Kuna kitu, kuna nguvu, kuna nguvu anakuwa anaweka, yani anakutambua mpaka liwa mafuta yake tangia tumboni. Anasema nalikujua tangia ungali tumboni mwa mama yako. Mungu anakuwa anakujua ni mtumishi wake. Kwa kuna kitu cha ziada anaweka, kuna nguvu ya ziada anaweka, japo unatenda tenda dhambi lakini kuna kitu anaweka. Ikifika wakati na majira ambayo amekusudia anakutoa sasa, ile nuru ndio inazuka sasa, vile vifungo, vile vitu vya ajabu ajabu sio anakutoa, ndo unakuja anaanza kukamilisha taratibu, anaanza kukuambia sasa, anakusaidia kufua hilo vazi lako ili litakate. Ni process, sio kwamba ni siku moja kwamba vazi litakuwa jeupe. Kama unavyoona nguo zako za kawaida, nguo una nguo nyeupe ikiingia marangi rangi, yani lile doa mpaka lije kutoka ni unachukua siku, ukifua hivi kwa mikono kwa kawaida inachukua siku, masaa, wiki, mwezi, mpaka lije ling'ae kama lilivyokuwa ulivyonunua jipya. Yani itachukua muda sana. Kila siku ufikiche ufikiche, inahitaji nguvu, jasho litoke, uchukue sabuni uongeze, ufanye hivi uongeze, utumie nguvu, ubadilishe maji, uweke maji masafi. Ndio hivyo, sio kitu. Sasa mtu mwingine anafikiria kwamba dhambi zangu zote nikiomba siku moja inakuwa zimefutwa. No, yani vazi linakuwa limechafuka ti. Kwa hiyo utafuliwa taratibu, na ndio Bwana anazidi kutuonyesha, akatuonyesha na hii kwamba tumuombe Bwana atuchunguze. Tukaona kwamba kumbe yapo madoa mengi yalikuwa yamejificha. Mimi pale tu nashuhudia ilikuwa ni nusu peji, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda Bwana akawa ananifichulia dhambi hizi. Huyu unaona, huyu ulitembea naye, huyu ulifanya hivi, tubia tubia tubia. Kwa hiyo unakuta yani ningeendelea yani kuandika, nisikuendelea kuandika, nikawa sasa na, yani mpaka unaandika unachoka. Yani hata peji 3 hivi zingekuwa zimejaa.
Na zinaendelea. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tulivyokuwa wachafu, yani tulikuwa tumeoza, kuna vitu vizambi vimejificha vingi vingi ambavyo hatujavitaja kwa mdomo, vimejificha. Yani sasa kama ni doti tu likichafua vazi lako huingii mbinguni, hunyakuliwi. Sasa what happened nayo mazambi yote, mimi ningeenda wapi? Yani nilikuwa ninakaa nikitafakari nasema kwa kweli tusifanye mchezo. Tusifanye mchezo na hii neema. Unapoambiwa kitu ti, unapoambiwa kitu ti. Kwa hiyo ndio sasa kitu kingine, kabla sijaokoka, nilivyoambia kwamba nilikuwa Katoliki, nilikuwa nimeolewa. Sasa nilitoka nje ya ndoa. Ndugu yangu ninaongea hivi, yupo ambaye katoka nje ya ndoa hadi leo hajamwambia mume wake, wapo tu kisirisiri, na huyu ni mtu ambaye ameokoka. Mimi nashuhudia hivi nilikuwa sijaokoka. Nilitoka nje ya ndoa, nilifanya uchafu niliokuwa naufanya na huyo mtu, na Bwana alinikumbusha kipindi hiki hivi karibuni nilivyokuwa naambia Bwana nichunguza, akanikumbusha, unakumbuka huyu jamaa ulitoka naye nje ya ndoa, ulikuwa unafanya huu uchafu, tena hatuendi sijui guest, hatuendi sijui wapi, ni usiku, tunasubiria usiku uchochoroni, tunamaliza mambo yetu. Tunatafuta sehemu, tunaenda, yani tunatembea huku kwenye unajua huku ninapokaa ni kama kuna miti miti hivi, kuna nyasi nyasi, kuna miti miti, kwa unakuta yani kama sehemu, yani kama kulikuwa kuna poli zito, kwa hiyo watu wanaanza kujenga jenga. Kwa hiyo kuna sehemu zingine kuna miti miti mingi tu, nyasi nyasi. Kwa hiyo tunatafuta sehemu za ukimya, tunaenda huko, tunafanya huo uchafu wetu huko. Tunafanya, tunamaliza, tunaondoka. Mimi nilikuwa kipindi hiko nina biashara, hiyo sehemu nilikuwa ninakaa, ina frame hapo. Kwa hiyo tulivyohamia hiyo sehemu nikafungua biashara pale. Sasa akaja huyo mtu, hivyo, yani akaja huyo mtu, unakumbuka yule mtu, yani hata sielewi mpaka leo alikuwa ni mtu kawaida au ni pepo form ya kibinadamu. Mungu anisaidie kwa kweli. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu kwa kunikumbusha hiyo dhambi nikatubia. Sasa huyo mtu alivyonikamata mimi ni kwa njia ya perfume. Ni kwa njia, na kipindi hiko mwenyewe nilikuwa napuzia maperfume na nahisi unajua nilikuwa ni roho za uzinzi, kwa sababu nilikuwa nina tamaa, moyo unawaka sana. Yani nilikuwa nina tamaa tamaa sana ya wanaume. Nimeolewa, nipo kwenye ndoa, lakini nilikuwa nina tamaa ya wanaume. Sijui kama uko unanielewa. Yani nilikuwa tena wanaume kuna sampuli fulani hivi, wanaume wapole wapole, yani ndio ilikuwa sampuli zangu. Yani wewe ulikuwa mpole mpole, afu na kile kitu kama yani upole upole kama unamjua Mungu hivyo, ukitaja mambo ya Mungu, hata kama umwabudu Mungu huyo wa kweli, hata kama ni Muislamu na tena sasa Waislamu, na mambo yani nilikuwa navutiwa sana na Waislamu, yes. Afu wakiwa na mambo ya kimungu Mungu hivi, yani nilikuwa ninavutiwa, ninahisi ni roho ya uzinzi iliyokuwa ndani yangu ndio ilikuwa inafanya hiyo attraction, yani inavuta, inawaita, inawasogeza. Kwa hiyo na kipindi kile nilikuwa nina minyamanyama, nikisema minyamanyama hivyo, kwa hiyo ukivaa nguo hivyo Mungu ameweka hivyo vitu huko nyuma, kwa hiyo unakuta yani afu nilikuwa napenda sana kuvaa suruali hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichonivuta, tena nilikuwa hiyo siku usiku katika frame yangu hapo nyumbani nafanya hiyo biashara, nimekaa tu, akapita huyo kaka. Huyo kaka perfume, yani na ile perfume ndio ilikuwa imenivuta. Unajua alikuwa sasa mmeshajenga ile mazoea, mmeshazoeana, unakuta akipita kuna kipindi umuone lakini unasikia ile perfume yako, unakuwa una ile recognize, mshazoeana. Ile perfume nikisikia tu ndugu yangu unafunga hilo duka, unamtafuta huyo mtu ameelekea wapi. Unaona, yani unakuwa addicted. Na ndio maana watu wa Mungu naambia kama unatumia tumia maperfume, yani sio mazuri, mengi yao sio mazuri, achana nayo, achana nayo tu. Mengi yao ni yameshali, yani yana mapepo, yana maroho ya uzinzi. Kwa hiyo mwisho wa siku utajiingiza katika vitu ambavyo kukutoa ni kupata neema tu. Haleluya, mtu wa Mungu, achana nayo maperfume, kwa sababu bado unaona mtu ameokoka lakini bado analipulizia maperfume. Yani saa nyingine anakutoa katika uwepo. Unakuta mtu huko umezama, lakini ukishasikia ile perfume mtu amekupitia tu inakukatishia uwepo. Yani unaanza sasa kutafuta namna kuziba ile perfume isiingie puani mwako, kwa sababu pua inavuta, hewa inavuta. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama wewe bado unatumia maperfume, achana nayo. Hautanuka, mtu wa Mungu, hautanuka. Kwa hiyo mimi kilichonivuta ni ile perfume. Tena ilikuwa inanichanganya, yani unachanganyikiwa, unajua, una roho ya uzinzi. Kwa hiyo ukisikia hiyo perfume unachanganyikiwa, ile hamu sasa ya kushiriki tendo la ndoa yani inakupanda ndugu yangu. Yani uko unasema ndugu yangu, ifike tu muda jioni nifunge hii duka niende. Yani sasa akili kwenye duka ilikuwa ipo pale kwenye kuuza hiyo ni, yani frame yangu ilikuwa nauza chakula hapo hapo, ninauza drinks, ninauza bites, yani ilikuwa ni hivyo full, yani vimejaza kila vikorokoro pale. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema nifunge tu hii frame nimfuate huyo mtu yuko wapi. Yani ulikuwa unachanganyikiwa kweli. Na ikifika usiku kweli, yani mnajua ile kama yani kama sijui hamjamnana, mnavamiana, mnaanza kufanya vitendo vyenu kama msha kuangalia zile movies za kishetani shetani kipindi hiko, movies za sexy sexy, za romantic movies, yes niziite hivyo.
Unakuta kama ndo watu wamekutana huko, sio ni kwenye klabu wanachukua. Sasa wakifika huko nyumbani mwao, kama hiyo ni nyumba, kama ni nyumba ya huyo mtu mmoja, unakuta wakiingia, yani hawafiki hata kitandani, wanaanza vile kuanzia mlangoni, yani ile kurupushani ile, sijui mfanye hivi kwenye kuna niliu hivyo, mtakuwa mmenielewa, nisitake kuingia sana deep. Kwa hiyo unakuta mnavamiana uchochoroni, yani hakuna mambo ya guest. Nilikuwa tuna ile kwamba naogopa nisije nikaenda huko nikarekodiwa. Ndugu yangu, kuna guest mtu anakurekodi, alafu yani ndio hizo fikra zilikuwa kwamba huyu anaweza akanirekodi. Yani nilikuwa ndio mko kwenye mahusiano, lakini uaminifu kulikuwa hamna. Nilikuwa nasema huyu mtu anaweza siku, unajua watu wanabadilikaga binadamu. Kwa hiyo nilikuwa mimi yani kwenye mambo ya uaminifu nasemaga siku zote hivyo kwamba nitakupenda, lakini kwenye uaminifu ndugu yangu, binadamu sio waaminifu. Yani nilikuwa naweka hiyo notion hivyo. Sitakuamini kwa sababu unaweza ukachukua naniliu kamera usipachike kwenye hiyo guest tena ndio umekodisha, afu tuanze kurekodi ile naniliu tendo, afu ukanirusha kwenye mitandao. Kwa hiyo nikasema ni heri tu uchochoroni huko tumalize kazi zetu kwenye vichaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mambo ya vichaka uchochoroni. Ndugu yangu, ni vitu vya aibu na kushuhudia wewe sio ni haya injili ili urekebishike. Sasa yamkini na wewe umeokoka lakini uko kwenye vichaka, upo kwenye vichochoro. Ndugu yangu, nenda tu katubie, tubia, tubia, kwa sababu ulikuwa ni unafanya vitu hadharani, yani ni vitu viovu, viovu. Haleluya. Kwa hiyo sasa huyo mtu nilishiriki naye uovu uovu uovu, nikatoka nje ya ndoa. Hapo nilikuwa tayari na ndoa. Nilikuwa nafanya kwa siri sana. Yaani ile mida ya jioni kwenda kuchukua vitu vya kupika, kama nilivyowaambia nafanya biashara yangu ya kupika. Nilikuwa naaga pale, kuna mdada wa kazi au ndio mdada wa kazi msaidizi ndio nilikuwa ninawaacha pale, wanaangalia watoto, mimi natoka usiku naaga. Saa nyingine mume wangu yuko hata ndani, namwambia mimi natoka ninaenda kununua vitu. Kumbe huko ni kununua vitu na kununua vitu vingine. Huko huko unamaliza unachelewa, unaambia nilikuwa natafuta kitu fulani, yani unadanganya, yani ulikuwa ni uongo, yani ni uongo. Namwambia mume wangu kwamba kuna vitu nilikuwa navitafuta ni vigumu sana hivyo hivyo, kumbe wewe unajua ulichoenda kukifanya kule. Sasa ile kitu ndugu yangu itaenda, unajua inafika wakati unasema a. Yani ndo pale Mungu sasa kipindi kile sasa corona ndo inaingia, ndo yani kama ndo ilikuwa inakaribia karibia, haijaingia, ilikuwa inakaribia karibia. Ndo kipindi hiko yani kama Mungu alikuwa ananirudi, yani nasema mtumishi wa Mungu, kuna kitu Mungu ataweka tu ndani yako, kuna kitu ataweka, utajihisi kuhukumiwa kwamba sasa mimi nimechoka, umeona vitu vyote ni ubatili. Kuna kipindi ikafika nikawa nasema mimi sitaki tena. Yani nimechoka, nimechoka kufanya hivi vitu, sitaki. Na yani nikamfuata huyo mkaka, yani kwenye simu nikamwambia jamani, mimi nataka nibaki na mume wangu. Nilimtumia text, nataka nibaki na mume wangu, haya mahusiano tuwakatishe. Ninachokifanya nimeona kwamba hiki kitu ninachokifanya si kitu kizuri mbele za Mungu, na nataka nimrudie Bwana, sitaki kabisa, ninataka nimtumikie Mungu wangu, bado nipo Katoliki. Ninamwambia hayo mambo. Yule mkaka alichonijibu akasema wewe, yani alinitukana matusi sana, akaniambia wewe ni matusi nitahifadhi. Akamwambia yani akanitukana, umeshafanyika fanyika hivyo, umeshafanya fanya umalaya wako ndio unasema unamrudia Mungu. Akanitukana matusi mengi sana. Nikamwambia sawa, lakini mimi ninataka nimtumikie Mungu wangu. Yani nataka nirudi tu nimwabudu Mungu, sitaki kufanya ujinga tena, sitaki, naomba tusitishe, usinitafute kwenye simu, usinitumie message, usifanye chochote. Yani ukiniona pita kule na mimi nipite huku. Yani hata hapa kazini kwangu usije. Yani alikuwa anakuja hata pale namtengea chakula hivyo, namjazia vyakula hivyo, yani nampa favor. Yani ulikuwa ni ujinga. Ujinga. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nafanya hivi hadi nikataka nimwambie hiyo siku aje nyumbani kabisa nitufanye huo ujinga. Namshukuru Mungu, yani Mungu aliniepushia, maana ningekuwa ndo jambo la fedhea, fedhea kabisa. Kwa sababu najua mume wangu kuna kipindi anasafiri kikazi, anaenda huko sehemu kufanya hiyo kazi. Sasa ni kile kipindi huko mwenyewe ndo unajihisi kama kuna uhuru, kwamba aje hata nyumbani mfanye ule ujinga. Lakini namshukuru Mungu alizuia kwa kitendo hakikufanyika. Ya, kwa hiyo unaona yani nilikuwa ninavyosema ni kahaba, ni kahaba nilopitiliza. Kwa hiyo mwisho wa siku Bwana akaniepushia hivyo. Sasa nikawa namwambia yule mtu, yule mtu akawa tu unajua unavyotaka kumwaibisha shetani, shetani anaweka bidii ili akuaibishe wewe. Sasa nikawa sasa kila siku unakuta saa nyingine upo na mume wako, yani unatafakari ule uchafu ulikuwa unafanya. Nasema hivi mimi ni akili gani leo nikamata? Yani kama ufahamu ulikuwa umekamatwa hivi, sasa unarudi kwamba hivi wewe umepata mme mzuri, mme mpole, hana mambo mengi. Unajua kuna wame wengine yani namshukuru Mungu kwa mume nilompata. Yani hana mambo mengi, ni mpole, ukimwambia hichi anakupa. Umepungukiwa na nini mpaka umeenda huko nje? Umepungukiwa na nini? Kila Ipo jambo kidogo tu sitakisema hivyo ambacho kilisababisha mimi nitoke, lakini sitakisema iko kijambo, sitakisema. Japo hiyo ndio ilikuwa ni sababu nayo ya mimi kutoka nje, lakini sitasema, najua ni shetani tu, kwa sababu tumeambiwa kwenye ndoa kuna kuvumilia. Kwa hiyo mimi nilikosa uvumilivu. Kipindi hicho nilishindwa kumvumilia. Unajua kila mtu ana mapungufu yake. Nikashindwa kumvumilia mwenzangu, nikaamua kutoka nje. Hakuna mtu asiyekuwa na kasoro. Ndio kuna uzuri lakini kuna ubaya. Sasa mtu ukikosa kitu fulani utatoka nje tu. Kwa mimi kikanitoa nje ya ndoa hiyo. Nilikuwa saa nyingine ninaenda nasema Bwana sitaki niende huko, lakini kwa sababu ya hili ngoja niende tu nikatafute huko kwa kutafuta. Kwa hiyo nikawa nimetoka nje ya ndoa kwa staili hiyo. Sasa nikawa sasa ninahukumiwa kwamba kwa nini nimefanya hivi? Yaani sina amani. Unajua simu hata ikipigwa unakuta amekaa pale, simu iko karibu, unakimbilia tu. Saa nyingine itakulazimu uweke silent. Nina block hiyo namba, lakini utatafutwa huko. Utatafutwa huko. Naambia mimi sitaki, usinipigie simu. Yaani sasa ukaanza ule wadui. Akawa ananiambia nitakutangaza hapa mtaani kote. Unajifanya huko hivi, nitakufichua, nitaweka uchi wako, sijui nikutangaze kote. Nitaambia tulikuwa tumekaa hiyo sehemu ambayo tumepangisha, kuna kiwanja cha mpira, kuna shule. Yaani pale kuna watu wanakaga pale kiwanjani, wanaume wengi, wale wenye malori makubwa, biashara malori mizigo, wanaosafirishaga kutoka nje ya nchi, wanapiga. Kwa hiyo unakuta wanaume wengi, yani unakuta hiyo sehemu imejaa na watu. Akasema hapo unaona nitakutangaza kote nikufichue. Yani mimi ndo akawa nasema vile, nikasema sasa, yani nikasema kwamba mimi siogopi lolote. Fanya unavyofanya, wewe fanya unavyofanya, lakini mwisho wa siku haya mahusiano yasiendelee. Sasa na mimi yani kama yani nilikuwa sisome Biblia, sina hiki wala kile. Kipindi huko hata Mungu hajanitokea bado, yani hajanirudia vile kuniokoa, bado tuko hiyo sehemu. Kwa sababu Mungu alinishukia kipindi ambacho nimeshatoka hilo sehemu, nimehama. Nipo katika hilo eneo bado Bwana hatajanitokea. Yani kuna ile kama Mungu anaanza kukurudi, yani uanze kukutubia hivyo vitu, kuacha vitu vya uovu. Kwa hiyo yani ni kama tu kuna ile yani tuseme kama si ni neno likaja tu kichwani mwangu kwamba mwaibishe shetani, yani sijui mwaibishe shetani, sijui ni neno kama sijasahau, kama sijasahau vizuri. Yani kwamba ili shetani aibike lazima utaje ule uovu wako. Yani nilikuwa nasikia hiyo sauti, nisiseme neno, ni sauti. Kwamba ili kumwaibisha huyu shetani haya matendo yake lazima ukatubu, ukamwambie mume wako kila ulichokifanya, ukaseme kwa mdomo wako. Yani nilikuwa napata huo msukumo, sauti ilikuwa inaniambia hivyo. Nikasema sawa sawa, leo liwalo na liwe, Mungu nisaidie. Yani kabla kumwambia hiyo siku alinitukana matusi mingi kwenye simu. Alinitukana, nikaambia wewe sema yote. Yani alinitukana, zile message akatuma pale. Na kibaya zaidi sikufuta zile message. Nikabaki ninalia, nikaweka simu yangu pale. Jamani hiyo siku nililia. Mume wangu alikuwa hajarudi, akarudi. Sasa mbaya zaidi mimi nilikuwa ninalia, yani ninalia, unajua ile kuugua kweli ninalia. Yani kwa nini nilifanya hivi, ninalia, kwa nini nimejihusisha na huyu mtu? Ninalia, ninalia, yani ninalia, yani unajua unalia kwa kuugua. Ninalia kila nikikumbuka kila kitu, ninalia kwa kuugua, nasema Mungu wangu nisamee. Yani nilikuwa ninaugua. Yani hapo bado nipo Katoliki, sijui hata ulokole ni nini, sijui hata kuomba kwa kilokole, yani sijui chochote. Ninalia kwa kuugua, hiyo siku nililia sana. Mungu akaja pale, akaniuliza unalia nini? Yani unajua mtu akikukuta kwenye hali fulani ya kulia hivi, yani unabidi tu akuache, ulie kwanza. Sasa ile simu akaichukua akasema, kwa sababu aligundua kwamba nimetoka kuongea na simu, akatafuta na zile message alivyoangalia akazikuta. Akakuta yale matusi natukana, wewe ni malaya tu, wewe ni nini? Naye akapata mashaka kwamba huyu mpaka anaitwa malaya, kuna kitu hapa, kwa sababu si kawaida, nilikuwa nafanya hivyo vitu kwa siri. Nikaambia Bwana nisaidie. Yaani kimwamua naambia Mungu, nasema leo, nasema yote, lakini naomba unitie nguvu, tangulia wewe. Sema wewe liwalo na liwe, mimi hata kama nikifukuzwa hapa, nikifanyaje mimi sijui, lakini ninachotaka tu nitoe hili dukuduku moyoni, nimwaibishe ili atakapokuja kusema, kwa sababu lengo langu la yule kijana aje amwambie, yani aseme alisema nitamwambia mume wako yote uliyoyafanya, kwamba aje nichafulie. Kwa hiyo ogopa kwamba hawa watu tuliofanya nao hivi vitu vyovu, inaonekana ni mwanaume ufanya na mwanamke, anaweza akamfuata mume wako akakuai, yani akakuai akafichua ule uovu, akaharibu kila kitu. Kuliko useme wewe, ni heri useme wewe, uweke yote hadharani. Hata akija kusema anakuwa ashajua, yani unakuwa umemshinda hivyo shetani. Kwa hiyo sasa nikasema Bwana nisaidie, kwa sababu alikuwa ameshadhamiria huyo mtu, nitamwambia mume wako kila kitu, kila kitu ulichokifanya. Nikiangalia kweli niliyofanya ndugu yangu. Yani wewe kama ni mwanaume unasema tu mama, hey, fungasha vilago vyako rudi kwenu. Hakuna hapa kubaki. Kwa huu uovu uliofanya, kwanza umenivua nguo, yani hivyo, umenivua nguo, yani ni hivyo, yani ilikuwa ni uchafu kwa yale niliyofanya. Ule uhusiano ulikuwa ni muda muda, tumekaa muda muda kama mwezi sikosei, yani kama mwezi na wiki kama sikosei hivyo. Kwa hiyo ulikuwa umedumu muda muda. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwambia mume wangu, nikamwambia naomba unisamee sana. Kwanza nikamwambia kuna kitu nataka nikwambie.
Na yule alishasoma zile message mwenzangu, alishasoma zile message, alishajua, yani kaona kakutana na message ya matusi, yani kama kuvuliwa nguo, wewe ni malaya, wewe si kitu, wewe ni nini. Kwa hiyo alishajua hapa kinachofuata ni bomu la hatari linakuja hapa. Kwa hiyo na mimi nikasema, nikapewa tu ile nguvu, yani nikakuta nina nguvu ya kutamka yale maneno. Ndugu nawashuhudia hivi, mimi nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa sijui hata mambo ya Roho Mtakatifu ni nini. Ni ile sauti iliyokuwa inaniambia, ndio naambia, yani ule utumishi Mungu aliweka tangia zamani. Kwa hata nguvu ya kusema hii ni Mungu anayetupa, si kwa akili zetu. Kwa sababu shetani atakubia usiseme, ficha, usimwambie, ficha, mpaka kaburini hakuna ndugu yangu. Watakuja itafichulika, na ndio utakuta ndoa nyingi zimevunjika kwa staili hiyo. Kwa hiyo Biblia inatushuhudia kabisa kwamba usiachane na mume wako mpaka kifo kitakachowatenganisha. Lakini kama kuna mambo ya uasherati hapo, imepewa ruhusa kuachana. Lakini mimi nilikuwa naambia Mungu sitaki ndoa ife. Nitasema uovu wangu wote. Na Mungu ni mwema ndugu yangu, Mungu ni mwaminifu. Nikamwambia mwenzangu, nina kitu nataka nikwambie. Ninaomba unisikilize kwa umakini. Nilitoka nje ya ndoa. Yaani hamna kupindisha, unaenda straight. Unajua mwenzangu, kwanza nilimuona mtu kama ameishiwa na nguvu. Unajua mtu kabisa unamuona kaishiwa na nguvu, kachanganyikiwa, haongei chochote, anakusikiliza tu. Yaani kanyong'onyea, hajui hata cha kufanya nini, kachoka kwa sababu ni kitu ambacho hukutegemea. Nikasema vyote. Nikamwambia akaniuliza huyo mtu, na mfano nikamwambia mtu humjui, na sio kwamba nimefuata mali, hapana. Mimi kwenye maisha yangu yani mambo ya pesa hapana. Yani nilikuwa siko mtu wa kupenda pesa. Siko mtu kama nilivyowaambia, kuna vitu vidogo vidogo nilikuwa nikiona tunachanganyikiwa kwa mtu ndio hivyo. Yani mtu wa Mungu Mungu hivi, mpole, mtaratibu. Yani hizo detail nikishaziona unakuta nachanganyikiwa. Yani ni roho ile ya uzinzi ambayo imekaa ndani hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku huyo mtu jinsi alivyokuwa anavaa vile hivyo. Na ni kijana tu, hana kazi, ana yupo yupo tu, hana kazi, sio kwamba eti anananiliwa na fedha, sio kwamba alikuwa ananipa pesa, hapana. Yani ilikuwa ninafuata lile tendo tu, lile tendo, hiyo kiu na vile, yani vile alivyo, yani kuna appearance ukiona ndio hivyo, ma perfume yale ni vitu vya ajabu ajabu tu unafuata. Kwa hiyo nikamwambia yote kwamba mimi sikufuata fedha, sio kwamba yani huyo mtu aliishia darasa la 7 kwanza, na mume wangu amemaliza chuo huko, na ni mtu mwenye akili tu vizuri, na ni ana akili vizuri tu, kasoma shule za vipaji, ni mtu mwenye akili tu, yuko vizuri, ana kazi yake vizuri. Kwa hiyo nikamwambia vitu mimi sikufuata, Nikamwambia yamkini huyu mtu hata jinsi ya kunifuata, alitumia hata dawa, yani sijui, yani mpaka leo nikiangalia sijui, yamkini hata unajua kuna dawa za kumvuta mtu, za kimapenzi, kuna dawa za kumvuta mtu, unakuta mtu anakuja tu ile, kama hujaokoka hizi dawa zitafanya kazi sana ndani yako. Kama hujaokoka kwa kumaanisha mtu wa Mungu, mtu anakuja anakuongea, anakuangalia tu, yani ile dawa unakuta anapaka kwenye paji la uso, anapaka kwenye mikono yake, ukimpa mkono tu tayari unaunganishwa. Kuna huu shuhuda nishawahi kusikiaga, kule Promova kama sikosei. Yaani huyo mbaba alikuwa anatembea na wanawake zaidi ya 5 kwa siku. Alikuwa na hiyo dawa ya mvuto wa kimapenzi. Yaani akija kwako tu akikushika sijui ni mkono kama sikosei, dawa kwenye macho nimekumbuka. Kuna dawa alikuwa anaweka kwenye macho. Akikuangalia tu hivi, yani haumkatalii ndugu yangu, unaenda. Sasa yamkini huyo mtu naye alitumia hivyo vigezo kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Alitumia hivyo vitu, sijui, lakini Mungu ndo anayejua. Lakini mwisho wa siku isiwe kigezo, kudondoka nilidondoka tu. Mimi nashuhudia hapo upate maarifa. Kwa hiyo nikamwambia kwamba sasa sijui yule mtu alitumia dawa, mimi sijui, lakini mwisho wa siku nilifanya 1 2 3, nikamwaga uovu wangu wote pale. Nikamwambia tulikuwa tunaenda vichakani, yani nikasema hamna sijui kuzibaziba kupindisha, unasema tulikuwa tunaenda vichakani, nienda huku tena, nilikuwa saa nyingine natoka huku naacha watoto, ninaenda mida ya jioni. Akaniambia kwa hiyo ulikuwa unaacha watoto, Yaani unajua mtu vitu vinaumiza, kwa naongea kwa uchungu, unaacha watoto, alafu unaenda huko unaniambia kwamba unaenda kununua vitu, watoto wanakaa saa nyingine wanakulilia, mtoto anakaa analia, wewe kumbe unaenda unafanya uovu. Yaani kwa kweli aliumia, yaani unaona mtu aliumia, lakini sasa utafanyaje? Ndio kwa mara ya kwanza ukimwaga vile vitu kwa mtu lazima tuna mioyo ya nyama, utaumia, utapondeka, utajisikia vibaya, Alijisikia vibaya, nikamwambia, yani nikamwambia vyote. Huyo mtu sio kwamba amesoma, sio kwamba ana fedha, hajawahi kunipa fedha, ni mimi tu basi. Yaani ni hivyo, yani nikamwaga kila kitu, Nikajisikia amani, lakini kuna fukuto lilikuwa limewaka pale. Mimi kilichobaki nilikuwa naomba tu Bwana hivyo hivyo ki Mungu, yani hivyo nilikuwa ninaomba tu maneno, sijui hata kuomba, naambia tu Bwana nisaidie, mimi nimesema ukweli, wasemao ukweli ni hivyo, yani ndo watoto wa Mungu hivyo. Yani nilikuwa ninajua hivyo ya kwamba nimesema ukweli, nimemwaibisha shetani, sasa Mungu kazi iliyobaki ni ya kwako, sitaki ndoa ivunjike, naomba umpe moyo wa kusamehe, futa. Nimesema ndio, nimegonga misumari kwenye moyo, nimetoboa kila sehemu, lakini ninaomba umsaidie aweze kunisamehe. Na kweli mwanzo ulikuwa ni mwanzo mgumu kwa kweli.
Mwanzo ulikuwa ni mwanzo mgumu. Akaniambia kama wewe unaona vipi, chukua tu yani hivyo, chukua vitu vyako nenda nyumbani, mimi uniache tu hapa, niache kwa sababu niache, yani hivyo. Yani ilikuwa ni ndoa kwenye kuvunjika, lakini mwisho wa siku nikaa naambia mimi nisamee, siko tayari ndoa kuvunjika. Sio kwamba sikupendi, ninakupenda ila sijui nini kilichonipeleka kule. Yani nilikuwa ninasema tu vitu, yani nakuta tu maneno yanatoka midomoni mwangu hivyo. Yani ni kuomba msamaha, msamaha, msamaha. Na kipindi kilipita tukahama hadi hapa, lakini bado akawa anakumbushia, mbona wewe ulitoka hivi kwenye nje ya ndoa lakini mimi 1 2 3. Yani unakuta bado hajasahau. Lakini ninachotaka kusema hapo point yangu ni nini? Kwamba kutubu, mtu wa Mungu. Mimi nilikuwa nje ya, mimi nilikuwa sijaokoka, nikaenda nikasema kwa mume wangu, nikatubu, nikamwambia yote niliyoyafanya, uchafu wote, na Mungu akatengeneza hiyo ndoa, haijavunjika hadi leo, mpaka nakuja kupokea wokovu haijavunjika. Sasa mtu wa Mungu, wewe jiulize vizuri, kama unapata msukumo wa kusema unataka kuunga lakini hujui, huna ujasiri, mwambie Mungu. Wapo wengi na najua, wapo wengi wametoka nje za ndoa zao na wao wakiwa wameokoka wanasema tumeokoka, wametoka nje za ndoa zao, wamefanya hivyo ya kufanya, wamepata vya kupata, na hawajasema, hawajatubia kwa waume zao. Ndugu yangu sema, shetani asije akakuaye akavunja hiyo ndoa. Sema mtu wa Mungu, sema. Mwanamke mpumbavu ndo anaharibu ndoa yake mwenyewe. Sasa usije ukawa moja mwanamke mpumbavu kaharibu ndoa, ndio, yamkini ni shetani aliplay part, lakini wewe mwenyewe una nafasi yako ya kusema, ya kurekebisha lile damage. Tubu, kwenye kutubu useme. Wengi wanatubia hivyo, lakini inapofika hapo kwamba sasa niende kumwambia mume wangu ndoa itavunjika, ndugu yangu, kama Mungu hajaruhusu hiyo ndoa haiwezi ikavunjika. Mpaka ndoa ivunjike Mungu ameruhusu. Kama Mungu hajaruhusu hiyo ndoa haiwezi ikavunjika. Mimi ni shuhuda tosha, nimepita kwenye vitu, nimepita. Yani kusema vitu kama hivyo inahitaji nguvu. Sasa mimi nilikuwa sijaokoka, simjui huyo Mungu vizuri. Ninajua tu hivyo kama imani ya Katoliki Utatu Mtakatifu, hivyo hivyo nilivyo. Hivyo hivyo kwa imani niliyokuwa nayo nikamwomba Mungu na Mungu akanisaidia. Sasa sembuse sisi ambao tumeokoka, tunamjua Mungu wa kweli, tunajua nguvu na mamlaka aliyokuwa nayo, tunashindwa kwenda kusema. Asije akakwambia mtu eti akwambia eti hayo ni mafundisho potofu kwamba ukienda kusema ndoa yako itavunjika. Ndugu yangu sema, sema, weka hadharani ili ile dhambi itiwe tiki kwamba wewe ulitoka nje ya ndoa. Kwa sababu mimi nilikumbushwa vyote ulivyovifanya, ulivyoomba, nilivyokuwa naambiwa, namwambia huyo mtu ambaye kipindi ndo natoka naye nje ya ndoa, kuna vitu nilikuwa naambia nifanyie hivi, nifanyie hivi, Mungu anakumbusha, unaona ulisema hivi, tubu hii inatoa tiki na futa. Sasa lazima tuseme hizi dhambi, na tuziende kuziungama. Mimi ninavyosema hapa, nilivyokuja kutubu kwenye hii platform, ni kama mtu aambiwe njoo simama madhabahuni useme. Haina tofauti kwa sababu hii video sasa ni zaidi, kwa sababu hii video inaishi. Watu wamesambaza huku kwenye magrupu, wamesambaza wapi, wamewarushia ndugu yao. Yaani ni kutubu zaidi ya kutubu. Ni kuwafunua watu macho. Kwa hiyo na wewe kamwambie mume wako, kamwambie mke wako kwamba nilitoka nje ya ndoa na mtu fulani. Pale Mungu anavyokuongoza. Mimi Bwana akuniongoza nimuonyeshe ni nani hasa huyo mtu nimuonyeshe. Maana alitaka kumjua, lakini nikamwambia wewe jua tu, nikamwambia tu wewe jua tu nilitembea na mtu huyu, nikamtajia future zake, hajasoma, hana hela, hana nini, sio kwamba alikuwa na fedha, hapana. Nilimwambia tu hivyo. Sio kwamba yani ki dunia dunia, mume wangu alikuwa amempita kwa mambo mengi yule mtu, lakini ndio kama unavyojua, yani hivyo shetani analeta sampuli yoyote ile. Kwa hiyo yamkini ni mwanaume akaletwa kahaba tu, unakuta kielimu yule huyo kahaba, yani hana elimu, sio kwamba ni tajiri, sio kwamba ni vipi, ni basi tu kuna namna ambaye shetani analeta, yani unakuta tu kuna vitu ambavyo viko pale unapenda, na yale maroho ambayo huko yanakufunga, ndio yanavuta yale vitu mnafanya, mnadondoka katika dhambi ya ajabu ajabu, mnatoka nje ya ndoa, mwisho wa siku inaleta shida. Sasa nimeshuhudia hivi, yamkini wewe unasema umeokoka na uliwahi kutoka nje ya ndoa, hadi leo umekaa tu, umezaa hata na mtoto, mwenzako anajua huyu mtoto ni wa kwake, kumbe sio wa kwake. Ndugu yangu kaseme, mwambie wewe unajua kabisa huyu mtoto sio wa mume wako, sio mtoto wenu, yani ni ametoka sehemu nyingine. Umekaa umenyamaza, unaogopa kutubia kwamba ndoa itaisha. Ndugu yangu sema, tupo nyakati za mwisho. Hiyo itakuwa kwazo, itakuwa tanzi katika kunyakuliwa, itakuwa tanzi katika kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nimeamua kuanzia na swala la kutubu hapo, hasa kwenye huko kipengele. Wengi wamekaa wamenyamaza, wamefunga, shetani amewahubiria kwamba usiseme, ataelewa tu, Mungu ameshafuta. Hapana, sema, tamka. Haleluya, mtu wa Mungu.
Ukisoma katika Mithali 28:13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mungu atakurehemu mtu wa Mungu ukisema makosa yako hadharani. Lakini unajua kuna dhambi zilizofichika kwa kukusudia au kutokukusudia. Sasa ili mradi tu zimefichika, ndugu yangu, wewe sahau rehema. Na ndio maana tunamuomba Roho Mtakatifu atufichulie hizo dhambi zilizojificha. Sasa yamkini wewe pia inaweza ikawa hiyo dhambi unaijua, lakini umeificha wewe kwa kukusudia. Yaani wewe alioficha kwa kukusudia na yule ambaye hajakusudia zote. Kwa sababu mwisho wa siku Biblia inatuambia nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho wake kwa watu wote, yule Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu wa Mungu, kama huna Roho Mtakatifu hadi sasa hivi, yani unajua ni heri ung'ang'anie, yani uanze maombi ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu iko ndo kitu muhimu. Hizi nyakati tunazoishi bila Roho Mtakatifu, yani ni vigumu sana kufaulu, ni vigumu sana kufanikiwa. Sasa Roho Mtakatifu ndo atakaye kusaidia, yule ndio maana anaitwa msaidizi. Hatuna msaidizi mwingine. Mambo ya rohoni, yani ni mambo ya rohoni yanafahamika kwa namna ya rohoni. Roho Mtakatifu ndo atakao kuonyesha vitu vingi sana vimejificha jificha. Sasa pasipo huyo Roho huwezi, na huyo Roho lazima umuulize, umshughulishe. Sasa wengine wanao Roho Mtakatifu lakini hawamuulizi. Kama hivyo Bwana alivyokuwa anasema watu wangu hawaniulizi. Sasa muulize Roho Mtakatifu. Yani jenga utaratibu wa kumuuliza kila kitu unachokifanya. Biblia inatuambia waongozao na Roho wa Bwana hao ndio wana, waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Inamaanisha uongozwe kwenye kila kitu ndugu yangu, hapa duniani kwenye kila kitu. Haleluya. Sasa kama wewe umeficha hiyo dhambi, unaijua kabisa hii dhambi ni huyu mtoto sio wa kwangu, sio wa kwetu. Na umekaa na unajua kabisa ikija kufichuka pale itasababisha makwazo, itasababisha Kristo kudhalilishwa, kwa sababu atasema hey, watu waliokoka ni wako hivi. Yaani atamtukana Kristo tu lazima, lazima, yani utafukunywa hata vile vitu vilivyojificha. Kristo atadhalilishwa. Ndio maana Kristo hataki adhalilishwe, ametupa Roho Mtakatifu. Tumuulize ni dhambi gani imejificha, tuendelee kufichua, tuziungame zisije. Kama atakusukuma kwenda kumwambia mtu fulani, sema, mwambie kwa wakati ambao amekwambia. Haleluya. Kwa hiyo tusifiche dhambi zetu, ili turehemiwe, tusifiche. Na Biblia inasema hivi, na kuziacha inamaanisha na kugeuka. Hii ni mara, yani hili somo nilishafundisha huko, nishagusia kwamba lazima ugeuke. Mungu anataka geuko, sio umeziungama afu unarudi. Yani kama mimi vile nimeungama afu nianze kutafuta tena wanaume wengine. Hapana, unageuka. Mimi nilisema kabisa Mungu sitaki kabisa, nataka nibaki kwenye ndoa. Nilisema hivyo hivyo, niko Katoliki. Nikamwambia Mungu sitaki, sitaki, sitaki. Nimeona hakuna faida ya kutembea nje ya ndoa, hakuna. Yani yote tunaotafuta huko nje ni ubatili. Huyo ulionipa ndio ubavu wangu, inatosha, sitaki tena. Yani udhamirie. Haleluya, mtu wa Mungu, udhamirie. Japo shetani hatakuacha, atakuletea letea tu sampuli zingine. Sasa unatakiwa ukimbie. Hivyo vitu havitaacha kutokea. Makwazo hayana budi kutokea. Yaani lazima waje, isije hizo roho za uzinzi. Umeungama sasa, Mungu amekusamehe, lakini zitakuja, sio kwamba eti ndo zitaishia, zitakuja zikujaribu. Kwa hiyo unatakiwa uzikimbie, ugeuke. Yaani hata ukaribu nao usitake. Zitakuja tu ili zikudondoshe. Na ziko karibu, sio kwamba ziko mbali, majirani, zipo humo nyumbani mwa Bwana, zipo karibu, zikimbie mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa lazima ufanyaje? Ugeuke. Haleluya. Kitu kingine nilikuwa nasema Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu hiki kipindi cha mwisho, kama tulivyoona katika ile somo ya kuhusu maandishi. Yaani ni vitu ambavyo vimejificha, yani uwezo hata ukadhania. Sasa wangapi? Yaani hiyo yote ni milango. Unajua shetani anajaribu kufungua milango mingi. Hizi soft drink tunazosema ni milango. Sio kwamba ni dhambi, ni milango. Kuna vitu baadhi ni dhambi kweli ambapo Biblia imegusia, lakini kuna vingine ni milango. Sasa ogopa sana kufungulia milango. Ogopa sana kufungulia milango. Kuna hizi kwa mfano, kuna mtu hadi leo anatembea na hizi hii mikoba yenye cheni cheni hii. Yaani kuna nyingine kabisa zinaitwa snake chain. Angalia hizo picha hapo nimeweka. Yaani jina lake linaitwa snake chain. Snake chain. Sasa umeepuka, umefanikiwa kuacha kuvaa manguo ya macheni cheni, manguo ya machuichui. Haya manguo yote sio ya kuvaa. Yaani nguo zina chuichui, sio zina nini? Zina pundamilia. Angalia hata wanaovaa, wengi wao ni waabudu shetani. Sasa wewe mtu wa Mungu unavaa manguo ya machuichui, manguo yana minyororo, unavaa ya nini? Unavaa ya nini? Haleluya. Mnyororo kazi yake ni kufunga funga. Unafunga, unafunga kitu. Kwa mfano unakuta minyororo inatumika kufunga yale makontena kule bandarini, kufunga yani kuzuia ili hilo likontena lisianguke. Minyororo hiyo unakuta walifungwa wafungwa, yani ni vifungo, inaashiria so maana nzuri. Sasa wewe unavochukua hivi vitambaa unaweka kichwani zenye minyororo. Mimi nishazungumzia, nagusia tu niwakumbushie. Nguo zenye minyororo, Unavaa sijui likanzu, unaenda kushona likanzu lenye minyororo la nini? Tafuta pleni. Kwani unajua kuna vitu vingine tu tunatafuta shida wenyewe. Hivi kitu umesikia kitu ni kibaya, afu ukiangalia kwa kitu kitafakari, ukifanya hiko kitu kikitii, hakikuvunji mkono, hakikuondolei sijui karama, utapoteza karama fulani, hakikupunguzii chochote, ukikitii kwamba hautakatika mguu, sio kwamba utaondoa yako. Kuna shida gani ya kukitii mradi kama itakusaidia kuingia mbinguni? Kuna shida gani kama sio tu kwamba unakuwa mtu hujageuka kwa kumaanisha, yani hujaokoka kwa kumaanisha? Yaani kitu umesikia hiki kitu sio kizuri, bado unataka kuhojioji kwamba umuulize Roho Mtakatifu mtafute. Achana navyo, achana navyo. Kwa mfano nimesema kioo ni mlango. Mtu una kioo chako nyumbani kwako, ukichukua kitambaa ukifunika kuna shida gani? Utapungukiwa mikono. Lakini mtu ataanza kusema hapana bwana, mpaka mimi nipate uthibitisho, nithibitishwe na Roho Mtakatifu ndipo nitii. Yaani hiyo ni shingo ngumu, na ndio maana saa nyingine Roho Mtakatifu anakuacha tu, unyekee, huna kunyenyekea wewe. Huna kunyenyekea. Kama una amani kwamba ngoja nifunike kitu kioo changu, kuna shida gani ukifunika kioo wewe? Au ukisema tu nigeuzie kioo upande huku sitaki kinifesi, kuna shida gani? Yaani vitu ambavyo ni cha kufanya na kuacha. Haleluya mtu wa Mungu. Kuliko kuacha mlango pale, unaacha huo mlango unaangamizwa, unashusha. Milango ni mingi mingi, hadi mengine hadi sasa hivi hatujafichuliwa. Sasa Bwana anaweka kasi, anafichua, anafichua, anafichua. Mimi kuna kipindi Bwana anaifichulia, afu nikichelewa kuleta hapa, Bwana anifichulii chochote, anaambia mpaka useme hiko ndo nakuta napata ufunuo mwingine. Kwa hiyo anaona ni kuna umuhimu, mpaka amekileta hicho kuna umuhimu, usipokisema kuna namna ambayo wewe unaleta, yani kuna roho ambazo yamkini zingesikiliza zingeokolewa. Sasa na mimi ninavyojizonga zonga, ninasababisha damage. Kwa hiyo Bwana anasema sifichui vingine mpaka hivyo vyote vimalizike nilivyofichuliwa, ndio vifanyaje vingine viletwe, mafunuo mengine yaletwe. Sasa mpaka Bwana analeta haya, yana umuhimu ndugu yangu, tii, nyenyekea. Hiyo ni milango, funga hiyo milango. Kwani ukiacha kunywa soda kuna shida gani? Mtu mwingine atang'ang'ana, tunywe soda tu, tunywe Coca-Cola tu, hakuna shida. Ndio, hutahukumiwa kwa kunywa Coca-Cola, lakini kuna milango pale, si kitu kizuri. Na kuna vingine kweli vimechanganywa na mapombe, vimechanganywa na madamdamu huko. Sasa utaambiwa tu viache kabisa. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa kitu ambacho unaonywa, acha. Kitu ambacho ukikiacha hukatiki mguu, hukatiki shingo, acha, usishupaze shingo. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa hii minyororo hii unakuta saa nyingine ni cheni, unakuta kuna watu bado wameokoka wanavaa hizi cheni. Ndugu yangu, hayo ni mapambo, achana nayo. Mungu hahitaji hivyo vitu hivyo, hiyo vinini sijui vyombo vya uzuri havihitaji. Sasa kuna hizi cheni zinaitwa snake chain. Zipo minyororo ya type sampuli nyingi. Hii mikoba mikoba, kama wewe una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ashakushuhudia. Unakuta hii minyororo ipo kwenye viatu. Yaani ni kama ulimwengu wa roho umevaa. Umeacha kuvaa sijui bracelet, umeacha kuvaa cheni, lakini viatu vyako vina cheni cheni. Sijui nguo zako zina cheni cheni. Nguo sijui nini, nishazungumzia, lakini kama ninavyosema nakumbushia. Hapo unakuwa umevaa hivyo vicheni cheni. Umevaa hivyo vitu. Sasa what happened kibaya zaidi, hiyo micheni inaitwa snake chain. Ipo kwenye mikoba yako. Bado watu wanabeba hii mikoba, wanaenda nayo makanisani, wanazungumza nayo, ipo nyumbani kwao, wameiweka ofisini, wanaenda nayo kila sehemu. Mikoba yenye cheni. Yaani umeacha kuvaa maviatu, umeacha kuvaa ya manguo yenye macheni, umeacha hivyo, lakini bado una mikoba hii. Ndugu yangu, hiyo mikoba tupa. Sio unangoa sijui unatoa mkanda, tupa huo mkoba, kwa sababu mkoba wote umevuviwa, tupa. Bwana atakuletea mwingine mzuri tu. Haleluya. Bwana atakuletea mwingine mzuri. Hii minyororo minyororo, vitambaa sijui manguo yenye minyororo achana nayo. Manguo yaliyochorwa sijui machuichui achana nayo. Manguo yenye manyoka sijui viatu yenye manyoka sijui chochote chenye nyoka nyoka sijui ngozi ya nyoka achana navyo. Haleluya mtu wa Mungu. Haji malaika hata siku moja sijui amevaa haya manguo yenye manyoka nyoka. Yaani utakimbia utasema huyu ni pepo. Kwa sababu gani? Kuna vitu, unaona kabisa ni kwanza kuna hali ya hofu, hali ya negativity katika hayo mavazi yenye manyoka nyoka au machuichui. Wanaovaa wengi ni waabudu shetani. Haleluya. Kwa hiyo wewe mtoto wa Mungu ufanane na watu wa mbinguni. Hapa sio kwako, hapo umekaa kwa muda tu. Kuna siku utatolewa hapa. Sasa ujiandae uanze kuishi kuanzia huku duniani. Uonekane kwamba ni tofauti, yani utofautishwe kwamba huyu kweli anaonekana wa sampuli hii na huyu ni wa shetani. Haleluya mtu wa Mungu. Kitu kingine kama neno la Mungu linavyosema, waongozao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Yaani tuongozwe kwenye kila kitu. Nitashuhudia hapa jinsi nilivyopokea roho, yani karama ya kunena kwa lugha. Yes, nilivyoanza kunena kwa lugha. Yes, nilivyoanza kunena kwa lugha. Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni kwanza nilipokea ndoto.
Na hapa nataka nigusie tena ndoto. Nakuta mimi mara nyingi Bwana anasema na mimi kupitia ndoto. Na ndio maana nakwambia wewe mtu wa Mungu, kama kuna mtu alikwambia kwamba uache kufuatilia ndoto, ndoto zinapotosha, ndugu yangu, omba tu roho ya upambanuzi kwamba Mungu akusaidie, akupe uwezo wa kupambanua kwamba hii ni ndoto ya kwake, hii ni ndoto ya shetani, au ni shughuli tu za kidunia, Yaani shughuli tu za mihangaiko yako uliokuwa unafanya zikakusababisha kupata hiyo ndoto. Omba Mungu akupambanulie hivyo, lakini sio kitendo cha kuignore. Ndoto zina ujumbe, ndoto zinaongea, Yaani ndoto sio za kupuuzia. Namshukuru Mungu sasa hivi na mimi anasema na mimi hata kwenye maono, Unakuta kwenye katikati ya kuomba tu inakuja tu picha ta, basi ujumbe umepokea pale. Namshukuru Mungu. Yaani Mungu anatuongeza viwango kadri siku zinavyoenda, anakupandisha viwango kidogo kidogo. Mwisho wa siku uje kukamilika. Yaani utakuja tu eti ghafla viwango vya juu, hapana. Yaani jinsi unavyozidi kufua mavazi yako, unavyozidi kutii, Mungu ndo anakupandisha viwango. Ilikuwa ni ndoto tu, lakini namshukuru Mungu sasa hivi na maono nimeanza kuona. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na hata maono na viwango, kuna viwango vya maono vile vile. Kwa mimi viwango nilivyoanza ni viwango vya kawaida tu, namshukuru Mungu hivyo hivyo, lakini ujumbe anaoleta ninaupokea. Kwa hiyo sasa ilitokea hiyo ndoto, nilipokeaga ndoto kwa mara ya kwanza, yes. Yaani nilikuwa ninakimbia, Ninakimbia huko juu, ninaona moto unashuka. Unajua ile kama nanilio miale ya moto inashuka kwa kasi, inakuja inaniunguza, uteketei, inakuunguza. Yani ile moto ilikuwa ni kuna hofu, lakini sio hofu mbaya, hofu kwamba hivyo ni moto, kama tunavyosema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo yani moto wa Mungu sio wa kufanyia mzamzaa. Kuna ile heshima utaipa ile moto, yani heshima, lakini hiyo heshima itaambatana na hofu nzuri, sio hofu hizi hofu za kuogopa kwamba nitakufa nini, hapana. Yani nilikuwa ninaogopa, ninakimbia kwamba ule moto usinipate, lakini yani ule moto ulikuwa umeniesema, niko mwenyewe eneo hivi tambalale, yani eneo kubwa, anga huko zimefunguka, moto unashuka unanipata, niko mwenyewe nakimbia, ukawa unanishukia, yani unaniingia, lakini siungui, lakini nahisi kabisa moto umenipata. Lakini kwenye hiyo hiyo ndoto ghafla ikatokea mbele mvua kubwa ilikuwa inanyesha, nikajiona nipo na mdada mwingine, yani tunacheka tunafurahi, yani mvua ile kama inatunyeshea, mvua ilikuwa inaninyeshea, inaninyeshea, inatunyeshea, yani mvua ni hivyo inanyesha, tunafurahi, tunazunguka ile kama tumeweka mikono hivi kama mtu ametundikwa kwenye msalaba, tunazunguka hivi, tume spread our arms, yes, we are rotating, kila mtu kwa furaha, kwa amani, hivyo. Sasa ile ndio ilikuwa ni mara ya kwanza mdomo wangu kufunguliwa nilipopokea hiyo ndoto. Nikawa najiona sasa hata kwenye ibada wenzangu wakifulikwa mimi ndo naanza ile hivyo. Yaani unakuta sio unajifanyisha, unakuta unashikwa na wewe unaanza, yani mdomo unakuta unaanza tu yaani ndio ilikuwa hivyo, mdomo unafunguka, lakini ulikuwa haujafunguka kabisa ile kunena kwa lugha yani kwa muda mrefu. Ulikuwa umefunguka kwa mara ya kwanza hivyo nilipopokea hiyo ndoto tu, nikaona imetokea hilo tendo kwenye ibada nilipohudhuria ibada ya kwanza, nikajiona hivyo mdomo wangu umeanza hivyo. Yaani nilikuwa sinene, lakini ulikuwa unakuta mdomo unacheza cheza kwa hivyo. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Sasa ndoto nyingine niliyopokea ambayo sasa ndo mdomo wangu kwa umefunguliwa sasa kabisa, yani kunena kwa lugha kabisa kwa muda mrefu. Ilikuwa ni kwenye mfungo ambao mchungaji aliitisha mfungo pale, watu tufunge mfungo wa siku 2. Yes, kama mnaufahamu ulioisha, wale ambao tunasali wote. Najua kuna watu wanafuatilia hii channel ambao tunasali wote, Mungu awabariki sana. Ya si kwa bahati mbaya na ni kwa lengo tu Mungu awasaidie, mzidi kuongeza maarifa, Mungu awabariki sana. Sasa ule mfungo mimi kama yani mara nyingi sana napenda kumuuliza Roho Mtakatifu, hata kama imetoka madhabahuni namuuliza Bwana, hiki ni cha kwako. Unakuta yani kuna hali unakuwa unajisikia kwamba hii ni shiriki kweli au nisishiriki? Ndio imetoka pale. Tunajua anapoongea mchungaji ni Bwana ameleta ujumbe, lakini unajua hivi vitu, haya mambo, unajua tumeitwa kwenye wito tofauti tofauti. Kwa mimi ni jinsi nilivyoitwa, ninatakiwa niulize, niulize kila kitu. Bwana nifanye kwa upande wangu. Kuna wengine wanasema tukishaambiwa pale basi unatakiwa utii, sawa. Lakini kwa upande wangu mimi huaga ninauliza kwamba Bwana nifanye hivi, nishiriki hapa, nifanye hiki, hata kama michango nitoe hichi, Bwana anaambia unakuta tu anakupa signal kwamba acha hapo sijakwambia. Kwa hiyo unakuta alivyosema mchungaji, nilivyomuuliza Bwana, Bwana akasema yani usiende kwenye huo mkesha kwa sababu kulikuwa kuna mkesha, usiende. Kwa hiyo Bwana akaniambia tu nibaki nyumbani niwe naombea huko, japo na mimi hivyo nifunge. Nikafunga, lakini nikawa nafanyaje? Ninaombea nyumbani kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa usiku ilikuwa ni Bwana Roho Mtakatifu akanishtua, nikaamka saa 6, nikasali pale, nikasali, nikaomba. Lakini nilipofika niliomba saa 1, nikasema ngoja nisome sasa Biblia ili saa linalofuata. Yes, nikasema ngoja nisome some Biblia. Nikasoma soma pale, lakini Roho Mtakatifu ilivyofika mida ya saa ngapi?
Kwenye saa 7 kwenda saa 8. Akaniambia mlala kidogo. Sasa nilivyolala nikapokea hiyo ndoto. Wenzangu hapo kwenye naniliu huko, hiyo siku alikuwa kwenye naniliu. Yaani mimi mkesha ilikuwa ni siku ya Ijumaa, sikwenda. Yes. Sasa wenzangu walikuwa kwenye mkesha huo wa mfungo, wanaomba. Mimi nikapokea ndoto, nipo mazingira ya kanisani. Yes. Nipo mazingira ya kanisani, kuna huyo ndugu katika Kristo ni mama, ananena kwa lugha vizuri tu kanisani, amejazwa vizuri na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa nikamuona yuko upande ananena, yani unajua ile yuko amezama, amekamatwa na Roho, ananena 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 ananena, na mimi nilivyomuona vile, yani kama Roho Mtakatifu alikuwa amefurika mle kanisani, nikainuka, yani nilivyoinuka nikaanza na mimi yani ile kama msisimko, Roho akanivaa, alivyonivaa yani kuna nguvu zilishuka ndani yangu, nikaanza na mimi kunena kunena humo katika hapo kanisani, nikanena nikanena nikanena, nikanena. Kulikuwa kuna baadhi ya watu wachache tu mule sikuwaona, lakini niliyomuona tena alikuwa amesimama ni yeye, nikamtambua. Nikamtambua na nilimwambia kabisa katika ibada kwamba nilikuona wewe, ukaona nena hivi na hivi. Aliniuliza wakati nimeenda ile Jumapili sasa, nimeenda katika ibada ya Jumapili. Akaniambia sio kawaida yako, sio kawaida yako, mbona ukuhudhuria mkesha? Nikamwambia mimi Bwana hakunipa kibali, lakini nilipokea nilivyokuwa kule kule. Kwa hiyo unaona ninataka nishuhudie hivi kwa sababu gani? Nilivyo kwanza, ngoja nimalizie. Niliposhtuka katika ile ndoto, ndugu yangu, nikaingia magotini kusali. Ilikuwa ni muda saa 9. Hayo masaa nikaanza kusali. Yaani sasa kwanza kusali nikaanza kunena kwa lugha, lakini nilivyokuwa nanena Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba hapa ninaomba rehema na toba. Yaani ndio ilikuwa ni kuomba kunena kwa lugha, lakini kuomba kwa kububujika. Ninaomba kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu hadi mume wangu akashtuka. Yaani nilikuwa unajua mtu akishtuka unakuwa unajua akashtuka, akaja kama kunichungulia, akawa anapita pita pale, ananiangalia, yaani hakunisemesha, lakini akawa anashangaa. Nilikuwa ninalia kwa sauti nahisi hata kwa sababu usiku sauti inapaa. Kwa hata majirani nahisi walisikia usiku. Ninanena kwa lugha, ninalia, yaani nilikuwa ninalia kwenye kuugua. Ninanena kwa lugha, nashindwa hata kukamata mdomo. Kila nikitaka kuongea ninanena tu kwa lugha, yani ninanena, lakini nilikuwa nashuhudia kwamba ni maombolezo, ni kuomba rehema na toba tu. Yani ni kuomba rehema na toba tu. Ndio kwa mara ya kwanza hapo. Yani natoka usingizi, kitendo kimetokea katika ndoto, afu hapo hapo kinajidhihirisha. Haleluya. Kwa hiyo ni kitu ambacho na nilivyokuwa najazwa na nguvu, yani zile nguvu zilizonishukia katika ndoto, huku nilivyokuwa nimelala, nilikuwa kabisa ninasikia msisimko. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo hapo nilikuwa nashuhudia hivyo upate kujifunza nini? Kwamba uongozwe na Roho wa Mungu. Ningejitia ukengeufu, ningesema mchungaji si amesema tuje huku, tuje tushiriki. Na mimi ningesema niende, na huku Roho Mtakatifu ananiambia nibaki nyumbani. Ndugu yangu, yamkini ningepishana na baraka za Mungu. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo walikuwa kule wanaomba, lakini mimi at the same time huku walivyo, kwa sababu aliniambia huyo mtumishi kwamba alivyonipokea kwamba umekosa, akaniambia kwamba umekosa nguvu, kulikuwa kuna moto, umekosa moto hapa. Nikaambia na mimi nimepokea kule kule huo moto, na mimi ulinifikia nyumbani. Yaani kipindi wanapokea moto, Roho Mtakatifu anawajaza watu kwa mara ya kwanza, na mimi nikajazwa nikiwa huku nimelala kwenye usingizi kwenye ndoto. Na ndio maana ndoto sio za kupuuzia. Na nilivyoshtuka tu hapo, nilipoanza kusali nikanena kwa lugha kwa muda mrefu, na tena iko kitendo kikajikamilisha kwenye ibada. Mchungaji alivyoita watu wenye zaka walete, ndugu yangu, kwa mara ya kwanza pale, nilikuwa tu nikiendaga pale natetemeka mikono tu. Yaani Roho Mtakatifu akipita pale unakuta wengine wananena kwa mimi natetemeka mikono sineni, lakini kwa mara ya kwanza nilisikia mlipuko, yani kama mdomo wangu ulifunguliwa pap, nikaanza pale kunena kunena kunena. Wenzangu walianza kunena, mimi nikanena nguvu kubwa, nikanena ni kama Mungu alikuwa anakamilisha, nikanena nikanena nikanena, kwa mara ya kwanza pale madhabahuni tena. Kwa mara ya kwanza nilikuwa kanisani sasa, kwa sababu kwa mara ya kwanza nikiwa nyumbani kwangu ninanena, nilikuwa kwenye hayo maombi nilivyoshtuka, lakini kwa mara ya kwanza nikiwa kanisani nilikuwa pale madhabahuni kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka niwaambie hapa, msikilize Roho Mtakatifu. Yaani umsikilize, umuulize chochote kwamba Bwana hapa nifanye hivi. Sio kwamba eti ilikuwa ni kwamba nikienda kule kwamba au ni walikuwa katika hali ya dhambi kwamba nisishiriki nao. Hapana, hapana, hapana. Ni Mungu alitaka tu kujitolea tu, yani kuonyesha kwamba Mungu hana mipaka. Mungu alitaka kufundisha kwamba yeye hana mipaka. Unaweza ukawa huko ukawa kama umesikiza sauti yake huko huko ulipo atakuhudumia. Kwa hiyo mimi nilihudumiwa na Bwana, na mimi kwa mara ya kwanza, yani kujazwa na kunena kwa muda mrefu, nilipokea kwa sampuli hiyo. Haleluya. Kwa hiyo tangia usiku nikawa sasa ndio ninanena kwa lugha, nikamshukuru Mungu hivyo, kwa sababu Biblia inatuambia, Biblia inatuambia katika ile Marko 16 mstari wa 17 mpaka 18 kwamba ishara hizi zitaambatana na wao waaminio, watanena kwa lugha mpya, Wataweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Haleluya watu wa Mungu. Ukipata muda utasoma pale. Kwa hiyo sasa yani hapo ni kama Bwana alikuwa amekamilisha. Nilikuwa ninajua Bwana alishanionyeshaga ndoto. Nilimuuliza Bwana siku moja, nikamwambia Bwana, nimeokoka ndio, lakini ili nina Roho Mtakatifu, lakini ili ijulikane kabisa kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa viwango kabisa, lazima nipate hii kunena kwa lugha. Nithibitishie kwamba hata kama sio leo, mimi niko najua wewe Mungu ni Mungu wa utaratibu. Najua kuna siku ambayo umeikusudia, utafanyaje? Utanishushia hii karama kunena kwa lugha, utanishushia. Ninaomba unithibitishie, nionyeshe tu hata kwenye ndoto, nionyeshe, sema na mimi vyovyote vile unavyosemaga, nithibitishie kwamba na mimi ipo siku nitanena kwa lugha. Nikapokea ndoto hiyo siku, kwamba nipo mazingira ninaomba, ninanena kwa lugha. Kwa hiyo nikasema sawa, asante Mungu nimeelewa. Kwa hiyo ngoja nisubiri wakati wako, nitakuja kunena. Ilipita muda sana, muda nikaja nikapokea. Kwa staili hiyo tena, sio kwa kuwekewa mikono, kwa staili hiyo. Kwamba nipo kwenye ndoto tu unapokea. Kama ni ya kwanza ilikuwa kwenye ndoto, kama ndo nilijazwa niongezewa, na ya pili kwenye ndoto. Na nilivyonyanyuka tu ikajidhihirisha. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu anaongea na watu kupitia ndoto. Tuongozwe na Roho wa Mungu. Haleluya. Tuongozwe kama hujapata hujajazwa na Roho Mtakatifu. Omba sana, ni maombi ya kuomba sana, ni kuomba sana, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakuonyesha hayo mambo. Sijui hii minyororo ni ya nyoka, hii minyororo ya ulimwengu wa roho ni nyoka, haya manguo haya si manguo mazuri. Yaani ni Roho Mtakatifu. Sisi tunakuja kusema tu yale ujumbe, lakini Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani kwako ndio atakushuhudia kwamba hiki kinachoongelewa hapa ni kweli. Sio kama tunaelewa na watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tupate kujifunza kitu kidogo hapa. Nilipokea ndo nilimwambia Bwana, Bwana naomba useme na mimi, yani kwenye hii tukio la unyakuo naona kama kuna kitu kimemisi ambao watu wengi hawajui. Kuna kitu hapa kimemisi, yamkini ni yani hivyo, kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji uthibitisho kwa Bwana. Nikamwambia Bwana mnifundishe. Nasema nami hata kwenye ndoto unavyosema nami. Lakini Bwana tu alinionyesha kwamba ile hali itakavyokuwa hiyo siku. Ndugu yangu, nilipokea ndoto. Yani unyakuo umeshatokea. Nilikuwa najiona niko, yani is like niko kwa mbali sana. Afu hiyo picha nilikuwa naiona kwa mbali hivi, lakini nilikuwa naona kila kitu kinachoendelea pale. Nilikuwa nimeona watu wanakimbia huku na huku. Yaani hofu iliyokuwa pale si hofu ya mchezo, ni hofu nzito. Everybody is rotating, is running all over the place. Ilikuwa ni maeneo ya baharini. Alafu katikati, yani kama katikati ya bahari kuna kiti kimekaa pale kama cha yani kiti cha kifalme, lakini ufalme wa giza, kwa sababu nilikuwa nashuhudia kwamba alikaa pale ni mnyama. Kwa hiyo kilikuwa kimekaa pale kimeinuka, yani kama kimechomoza hivi juu. Alafu huku nchi kavu kuna mpinga Kristo. Yes, kuna mpinga Kristo nchi kavu. Yani kwa naona amesimama pale hivi, watu sasa hofu zina, yani watu sasa people were running all over the place, east, west, north. Hivyo walikuwa wanakimbia, lakini they are calling Jesus, there is no help. Yani kila mtu yupo katika hali ya mashaka, kila mtu yupo katika hali ya hofu, kila mtu yuko katika hali ya, yani ni shida, ni hivyo, ni hofu ambayo haina kifani. Yani ni hofu iliyoambatana na hatari kubwa sana. Hakuna msaada. Yani ilikuwa sasa ndio, yani kielelezo cha ile ndoto ilikuwa pale kwamba ndio sasa utawala umeingia wa mnyama. Ile kazi ya mnyama inaanza kufanya kazi kwamba kila mtu anakimbia, yani kama ndio kafunguliwa macho kwamba kile kitendo cha unyakuo kimeshapita, watu wameshanyakuliwa, hakuna kumsaidia, watu wanakimbia huku, yani kila unapokimbilia there is no help. Yani utafanya kila njia, hakuna msaada, yani ndio kuachwa umeachwa ndugu yangu. Ile hali niliyokuwa naona pale ni hali mbaya mbaya mbaya. Haleluya mtu wa Mungu, haleluya. Sasa ile ndoto ikaishia hapo. Nikasema Bwana, japokuwa sikutaka hili lakini umenionyesha hili. Hili linatosha. Hebu ngoja nianze kutafakari. Nikawa ninatafakari. Unajua tupo kipindi cha kufua mavazi. Tupo kipindi cha kufua mavazi. Na kama tunavyojua, yani huu wokovu ni tunaweza tukaufananisha na mpira wa miguu. Yani inamaanisha yani tuseme tuko vitani. Yes, tuko vitani. Ni mpira wa miguu, tupo katika mashindano, kwa sababu Biblia inasema yeye ashindaye na kuvumilia mpaka mwisho. Inamaanisha mpaka mwisho, yani mpaka kipenga kinavyopigwa fye, mpira umekwisha. Hapo ndipo kwenye kurelax kusema ha, nimeshinda. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa huu mpira inamaanisha huu ni mpira, ni mechi. Inamaanisha kwamba yani unaweza ukawa umeambiwa kwamba vazi lako ni chafu.
Yani usinyong'onyee, au kaambiwa moyo wako ni mchafu, usinyong'onyee mtu wa Mungu. Yani hiyo ni neema, useme, mwambie Bwana Yesu asante sana. Asante kwa kunifichulia, kwa sababu nisingepokea ujumbe yamkini ningejiona moyo wangu ni safi, afu ningeachwa kwenye unyakuo, ningeishia katika hilo ziwa la moto. Lakini kwa upendo wako Bwana umenifahamisha ili niendelee kujitengeneza. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa wewe ambaye umeambiwa moyo wako ni safi, ndugu yangu, mpira hujaisha, kipenga hakijapigwa, yani kusema ile fye, kipenga bado. Biblia inatuambia pale kwamba ukisoma katika Marko, ukisoma katika ile Marko sura ya ngapi? Yes, ukisoma katika Marko sura ya 10 mstari wa 31 inatuambia kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho. Inamaanisha yani wengi wao walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Inamaanisha kumbe wapo jopo wengi ambao tunasema tumeokoka, wengi sisi ni wa kwanza kwa sasa hivi. Wengi tumetangulia kuyajua mema, kumuona Bwana. Tumetangulia, ni wa kwanza kumuona Bwana. Tumetangulia kupokea wokovu. Sisi ni wa kwanza kwa sasa wengi wetu, lakini Biblia inatuambia tutakuwa wa mwisho tusipokuwa makini. Yaani hilo andiko likae, nikawa nalitafakari hilo andiko, tukae tu kwa umakini sana. Kipenga hakijapigwa, yani mpira hujaisha bado. Haya ni mashindano. Mpira huko mmoja, tupo uwanjani, kila mtu anautafuta huo mpira. Yule atakayepiga goal, yani atakayeingiza goli, huyo ndo atakuwa mshindi. Japo kwa kwenye hiyo timu nzima iliyofunga pia itafanyaje? Kuna vitu vitapewa, Kuna vitu vitapewa, vitaongozewa. Lakini aliyefunga goli, huyo ndio atapewa uthamani zaidi. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu, sio kama tunaelewana. Mpira hujakwisha. Kwa hiyo yani as long as upo ndani ya mechi, kuna kupokonywa mpira akapiga mwingine, Kuna kupokonywa au kuna kupigwa mtama, kuna kudondoka chini, Kuna kupigwa kipepsi. Unakuta tu mtu kwenye kukimbia kimbia kutafuta ule mpira anapigwa kipepsi kimoja, yuko chini, Anakuja unakuta wanagongana, anaumia vibaya, yuko chini. Yani hivyo vyote vipo katika mashindano, Ni mashindano hayo. Sasa nitolee mfano mwingine, Nitolee mfano mwingine. Yaani ninashuhudia hivi, ninasema hivi au ninaelezea hivi. Kuna mtu ambaye ameambiwa moyo wake safi, anaweza akarelax akasema mimi sasa pata mbingu ninaingia. Ndugu yangu bado, yani Bwana amekuonyesha tu uhalisia wa sasa hivi kwa huo wakati, for that moment kwamba wewe moyo wako ni safi, kwamba unyakuo ukitokea hapo kwa huo moment. Lakini vipo vitu baada ya masaa, yani tunaona kabisa dakika 5 zikipita unashangaa tukio limetokea. Huyu kadondoka dhambini, huyu amekufa. Sasa jiulize kwenye hizo dakika 5 umemtenda Mungu, huo moyo bado upo katika hali ya usafi, au tayari umeshanajisika? Na ndio maana ni mashindano. Umeambiwa, umeshuhudia kwa hiko kipindi, kwa huo muda tuliomba kwamba oh Bwana tuonyeshe. Huo muda Bwana akaonyesha kwamba kwa sasa hivi, for this moment, hawa ndio watu ambao wenye moyo safi. Sio kwamba ndio to the infinity kwamba wao watakuwa hivyo. Hapana, wasipokuwa waangalifu wataachwa. Sisemi hivi kukutia hofu, hapana, ninakutia maarifa ili usirelax, yani uzidi kukaza mwendo. Na we ambaye umekuwa katika kundi la wale ambao mioyo yao ni michafu, ndugu yangu amka, shituka, chukua hii nafasi uliopewa, hii neema uliopewa, usafishe huo moyo uwe safi. Usianze kusema mimi najiona sasa hivi sijui sasa kuna faida gani kukesha kwenye mikesha, kuja kwa ibadani, kumbe moyo wangu ni mchafu. No, anza kujikagua, mwambie Bwana nisaidie, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini yupo atutiaye nguvu, yupo Bwana Yesu, yupo Roho Mtakatifu anayetufichulia kwamba kwa sababu moyo wako kwa sababu ni mchafu, kwa sababu ya vitu ya 1 2 3, kuna milango ulifungulia, shetani anakuweza hapa. Kwa hiyo funga hii milango, fanya 1 2 3, pita njia hii. Huyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu, atakusaidia. Bwana Yesu atakutia nguvu, kwa sababu umeshaweka nia kwamba mimi nataka kuwa na moyo safi, ninataka kuwa na roho iliyopondeka, ninataka kuwa na moyo uliopondeka, ninataka kumcha Bwana. Hivyo vyote vinawezekana. Mpira hujaisha, kipenga kijapigwa. Haleluya mtu wa Mungu. Ngoja niwatolee mfano kipindi ambacho ninasoma, nilisomaga kule Tabora Girls, yes. Nilisomaga kule Tabora Girls, yes. Nilisomaga kama nilivyoambia, nilisoma PCM. Kama unavyojua pure mathematics, yani ni ukikaa vibaya tu wewe utakuwa yani unafeli, ni vitu vigumu. Usome physics, ni kwanza hizo physics kwa ni, yani ni hivyo tu kwa sababu zipo katika hiyo combination, hivyo nikabidi tu nizichukue, Physics, chemistry na hiyo nanilio na mathematics. Lakini mimi nilivyokuwa naambia nilikuwa napenda sana mathematics kwa sababu tangia huko nilipotoka nilikuwa nafaulu sana hilo somo. Sasa nilipofika pale, unajua umetoka shule za O level nilisoma shule hizi shule za private, za jinsia moja za kike. Shule moja iko Tanga kule, nilisoma hiyo shule, nafanya tu vizuri. Sasa Katika kutoka huko nikatoka nikaja shule hii, ni shule ya serikali ya vipaji, lakini ni shule ya serikali. Ndugu yangu, kama unavyojua ukitoka huko shule za private ushazoea unaletewa kila kitu. Yaani hamna material nini, unaletewa tu pale, wewe unasoma kile kinachohitajika, unakuja unafanya mtihani, mwisho wa siku unafaulu kwa ufaulu mzuri. Na nilifaulu vizuri tu, namshukuru Mungu ya. Namshukuru Mungu nilifaulu vizuri, nitoka na division yangu 1 nzuri, namshukuru Mungu. Lakini sasa nilivyokuja huku Tabora Girls, nimekutana na watu ambao wamesoma shule za serikali tangia huko walipotoka. Kwa hiyo ni watu walikuwa wamezoea kujitafutia wenyewe, ni watu wenye usongo, kwa sababu mtu ukitoka kwenye hizo shule afu ni kipaji, umekuja shule ya kipaji, yani inamaanisha wewe ni kipaji kweli. Ulisota, ulijua jinsi ya kutafuta, nijitafutie wapi material, tuition, kuhangaika huku, yani unajua machimbo yote. Ni kipaji huko vizuri, umejipanga, tofauti na sisi ambao tunatoka huku tukofika, yani tunategemea kwamba tukifika pale kwenye hizo shule ya vipaji na sisi tuletewe material. Sasa ndio iko ndio kitu ambacho kilichonifelisha. Kwa hiyo ukakuta wenzangu walikuwa unakuta hata walivyofika pale walikuwa wameshasoma, yani yale masomo ya pre-form 5 walishasoma, wakasoma tu. Kwa walivyofika pale ilikuwa ni kama wana revise. Hata mitihani ilipokuja walikuwa wanashika nafasi za juu, wanapata marks za juu, lakini mimi yani nilikuwa ninafeli. Tena hasa hilo somo la hesabu nilishaikuwa hata wa mwisho kabisa. Kile kitendo ni yani nilivyoleta matokeo kwa babangu, alishika kichwa akasikitika, akaniuliza umepatwa na nini? Umepatwa na nini? Umepatwa na nini? Mbona umerudi nyuma? Umekutwa na kitu gani? Yaani somo lilikuwa ile bora tu haya masomo mengine, lakini somo la hesabu ulikuwa unaliweza ndio unakuwa wa mwisho darasani. Kwa kweli kuna kitu hakiko sawa. Yaani alishika kichwa, alihuzunika. Alihuzunika sana, na mimi mwenyewe nikawa najisikia vibaya, nimepatwa na nini? Na mimi nikawa najiuliza sasa hiyo sauti, nimepatwa na nini? Nikaambia mimi kwa kuwa nikamshauri mzazi wangu, naomba unipeleke tuition. Kwa hiki kipindi cha likizo nipeleke tuition. Najua nimepungukiwa na kitu, nipeleke tuition nikasome, kwa sababu nilikuwa sisome tuition, nilikuwa nikitoka, kwa sababu kule nilivyokuwa hata naniliu hata hiyo shule ya ile O level nilikuwa sisome tuition, kwa sababu kila kitu unapewa kule, kila kitu unafundishwa, yani full package. Kwa hiyo mambo ya tuition unachofundishwa kule kinatosha, walimu wanajitoa kule, unapewa maarifa. Lakini huku yani tuition ni lazima usome, uende huku utafute, yani mambo ya kutafuta mimi nilikuwa siwezi. Kwa hiyo unakuta niko tu nakaa, nitakavyokuta shuleni ndio hivyo. Sasa unakuta saa nyingine mtihani unatoka nje ya vile ulivyofundishwa. Mwalimu anafanya tu kwa uwezo wake, lakini anakuambia mwenyewe endelea kujitafutia material, soma, jisomee. Na ulikuta masomo hayo ya science, vitabu ni mikubwa, vitabu ni vinene. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe yani unapata uvivu. Unapata uvivu. Yani kwa kweli hivyo. Mimi nilienda pale kimayai mayai tu. Unakuta nikaja nikawa hata wa mwisho darasani, lakini nikasema Bwana ngoja nisome. Yani Isaac Bwana akanisaidia, akanipa ufahamu, nikaenda. Yani nilikuwa na ile kumtanguliza Mungu, Mungu nisaidie, naenda kusoma tuition hii, nisaidie, nitakuwa tu kichwa. Nikasoma ile tuition ya hesabu, ndugu yangu, nilifundishwa vitu vitu vitu. Nilipoingia sasa ukaja huo mtihani, ndugu yangu. Yani kama unavyojua mara ya mwisho ukutane na mtu yuko nafasi ya mwisho, afaje kufanya mtihani awe wa kwanza. Nilifanya huo mtihani nikapata maksi 98. Yani sitakuja kusahau. 98, mpaka wenzangu wakawa wanasema huyu atakuwa amepatishwa huyu. Yani amepewa favor. Lakini hawakujua mimi huku nilisota kiasi gani. Nilisoma tena hiyo tuition nilisoma shule ya kijeshi JKT. Yani shule ina vikanuni kanuni. Nilisoma, nilijinyenyekeza, nikatafuta. Nafundishwa na mwalimu, lakini natoka hapo na watafuta wale vichwa, nauliza nani vichwa muda darasani, nani anajua somo hili? Nani anajua hesabu sana? Nakutanishwa naye, naambia ninaomba ule muda wake wa mapumziko. Kuna mkaka, Mungu ambariki sana, alikaa akajitoa muda, akanifundisha, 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 akanifundisha. Yani unajua kuna techniques, ukitaka hivi fanya hivi. Yani ananipa, nilijazwa majazo maarifa. Nilivyoenda nilikuwa sio yule yule. Nilisoma yani njia zote, yani hesabu ilikawa sasa kama maji. Nilipofanya tu huo mtihani, nikapata nafasi ya kwanza 98, sitakuja kusahau. Watu wakahisi kama nimepatishwa. Yani pure mathematics upate 98 ni muujiza, lakini najua ni Mungu ndo aliyesababisha. Kwa hiyo nilikuwa nashuhudia hivi kwa sababu gani? Nilikuwa nataka uone, ukiweka nia, ukiweka dhamiri kwamba yule wa mwisho aliyokuwa anaonekana wa mwisho akaja akawa wa kwanza. Na ndio iko kitu kila nikitafakari, unajua kuna hali ya maisha Mungu anatupitisha kabla ya kuokoka. Anataka tujifunze hivyo vitendo. Hizi ndoto sisi tunazisikia sijui unyakuo, hivi ni vitu ambavyo Mungu anataka tujifunze. Kwa hiyo nilipokuwa natafakari nasema kama mimi Niliweza kufanya nguvu, nikanyanyuka kwa kiasi kwamba hadi kushika nafasi ya kwanza. Tena sio nyakati, unajua kuna ile unaweza ukawa wa kwanza na max 65, wa kwanza 50. Yani mtihani unakuwa mgumu kweli, yani mpaka wa kwanza anapata hiyo max. Lakini ile nilipata 98. Tena kukawa kuna gap, yani unifuatia wa pili wake. Kukawa kuna gap, alipata sijui ngapi sikumbuki, lakini nakumbuka kulikuwa kuna gap. Yani ulikuwa ni muujiza kushangaza watu. Kwa hiyo kama niliweza, nikawa nasema kama niliweza kufanikiwa vile kwa ajili niliweka juhudi, niliweka dhamiri, sikutaka mchezo. Ninawahi, nina revise, ninatafuta vitabu, ninasoma, ninahangaika huku, natafuta nani, ninajiambatanisha na watu wenye nia, wenye kiu, wale watu wenye vichwa vichwa wale. Nilikuwa ninajiambatanisha, kama niliweza kujiambatanisha na nikashika hii nafasi, nikapata hizi max, nikaweka heshima kwamba kuna heshima kilikuja. Wengine wakaanza kusema nifundishe nini, unaona sasa, unajua kwa sababu kama ukiwa wa mwisho hamna mtu anahangaika na wewe. Ajifunze nini kwako, lakini mtu anakufuata kama una kitu cha ziada. Kwa hiyo nikaona hata watu, hata yule kichwa akawa ananifuata, naomba notes zako niangalie, ajifunze yani umewezaje wezaje, ajifunze. Kwa hiyo yani nikaweka na kaheshima fulani kakainuka pale, nikasema kama niliweza hivi, sitaki nafasi, yani mtani tena kwenye mambo haya ya wokovu, sitaki. Nimefichuliwa, ndio mimi nilikuwa wa mwisho, yamkini Bwana amenifichulia kwamba kwa maovu haya wewe ustahili hata kukaa mbele, yani ustahili hata kuliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa dhambi hizi zilizokuwa zimejificha, rudi nyuma ndugu yangu, rudi nyuma. Nimeonyeshwa, nimefichuliwa kwamba wewe ni wa kukaa nyuma. Sio nafasi yangu mimi, sio nafasi yako mtu wa Mungu, eti ujione kwamba mimi mbinguni no. Yani hiyo ikupe hamasa, yani ikutie amsha, kwamba ikuamshe, ikutoe usingizini, ikufufue katika hilo kaburi, ikutoe katika hiyo nafasi, kwamba ikupe mimi ni wa mwisho. Sasa nikasema kama niliweza kipindi kile, niliweza, huyu Mungu tu nilikuwa namwamini hivyo hivyo kwa imani ile nilokuwa nayo, nika struggle, nikatafuta huko. Na ndivyo hivyo tunatakiwa kwenye wokovu, tusirelax. Unapoambiwa moyo wako ni mchafu, mtu wa Mungu, sio mwisho wa dunia. Huo mpira hujaisha, hilo shindano halijasema kwamba shindano limekwisha. Haijatamkwa bado, mtu wa Mungu. Unyakuo bado hujatokea. Nyanyuka, funga mkanda, nyanyuka, kimbia, anza kutafuta, tafuta, jinyenyekeshe, jiambatanishe na watu. Huna Roho Mtakatifu, ndugu yangu, jiambatanishe na watu waliojazwa. Utapata, unakuta kwenye maombi yao wewe upo. Kwenye nini wanakupa tips kwamba kama mimi nilivyofichua, nilijiambatanisha na watu kwenye mazungumzo yao ndio nikapata kugundua kumbe kuna niliu, kuna kumwomba Bwana atuchunguze, nikafichuliwa hapo. Nilijiambatanisha na watu gani? Angalia watu wanaoambatana, yani badili mwelekeo, yani liwe ni badiliko kwako, jichunguze upya, ni kitu gani hakijakaa sawa. Kuna kitu hakijakaa sawa mpaka wewe unaonyeshwa moyo wako ni mweusi, kuna kitu hakijakaa sawa, lakini iko kitu lazima uanze kutafuta, tafakari. Maybe ni watu unaoongozana nao wanakusababishia hivyo. Ni watu ambao ni watu wenye mizaa mizaa, ni watu ambao wanakaa kimazoea zoea, ni watu ambao wanaenda ibadani kwa mizaa, kwa mazoea. Mungu hazoeleki, Mungu hataki umzoezoee, Sio babu yako, sio shangazi yako, sio bibi yako, no. Hataki umzoee. Sasa unaambatana na watu ambao kwenye ibada wao wanaona mazoea zoea. Wao kidogo tu mchungaji kaongea hivyo anajichekesha chekesha, keke keke keke. Yaani kitu hata kichekesho unashangaa huyu anacheka nini? Baada ya kukaa kuhuzunika kwamba ninapigwa bomu, ninapewa elimu hapo, nikae nitafakari kwamba yeye ni mshale umenichoma, kwamba nirekebishe. Mtu anakaa anacheka tu. Yaani anafikiri yuko pale mchungaji kumchekesha, yeye anacheka cheka tu. Hayo ni mazoea, hiyo ni mizaa. Yaani uko pale, uko kama huko. Unaambatana na watu sampuli. Jitenge ndugu yangu, jitenge okoe roho yako. Ambatana na watu ambao wamejazwa na nguvu, watu ambao wameweka dhamiri, watu wako serious, jiambatanishe nao. Waulize, ratiba zao zikoje, wachunguze. Unaweza kuwa usiwaulize, lakini una macho ya kuona kwamba huyu mtu akitoka kanisani hana mchezo mchezo. Sio mtu wa kwanza kujadili jadili, sio mtu wa kwanza kuweka vikao kusengenya. Akitoka yupo kwenye uwepo, anatafakari. Yaani kama ndio somo ni nyundo limepigwa, utamkuta anakaa na tafakari. Yuko hivi, ni kama ni chooni chooni, anatoka anaenda nyumbani kwake. Hakuna mazungumzo hapo. Ni Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa, hongera kwa ibada. Siku imeishia hapo, anaenda kutafakari kufanya kazi. Akifika huko maombi, maombi tena. Yaani ni mtu ambaye amejifungamanisha na Mungu, amesema mimi Bwana ndio ninakubali, ndio umenionyesha moyo wangu ni mchafu, lakini hii sio nafasi yangu. Mimi sio wa mwisho. Mimi moyo, yani sijaumbiwa kuwa na moyo mchafu, kwa sababu mimi ni mtoto wako Bwana, umeniokoa kwa thamani. Asante, umenionyesha moyo wangu ni mchafu. Ninajua kuna namna ambayo nilikosa utii nikadondokea huko. Kuna namna ambayo nilishindwa kukusikiliza nikadondokea huko. Kuna namna ambayo kuna watu niliambatana nao nikadondokea huko. Kuna namna ambayo sikumsikiliza Roho Mtakatifu nikadondokea huko. Ila sasa Bwana, ninakataa kuwa na moyo mchafu katika jina la Yesu Kristo. Wewe umesema tuombe lolote kwa jina lako utalifanya. Ninaomba uniumbie moyo safi Bwana. Wewe Ninaomba unitengeneze ndugu yangu, nyenyekea, jinyenyekese. Na ndio maana mimi nikasema nitanyenyekea mpaka jinyenyekeshe. Endelea kumwambia Bwana nitengeneze, nifinyange, huu moyo wangu umeoza, nifinyange. Bwana anaweza, ungali neema bado inaendelea kuita. Kipenga kijapulizwa, bado mpira hujakwisha, bado shindano halijaisha, tuko kwenye mashindano. Inamaanisha hata huyo mwenye moyo safi anaweza akawa wa mwisho asipokuwa makini. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Kama nikutolee mfano kwenye mfano mwingine, kwenye mieleka, kama wale ambao washai kuangalia mieleka, unakuta wale mabondia wanapigana, wanaumizana, wenye kuvunjana miguu atavunjana, wenye kuteguana viuko atateguana. Unakuta sasa huyo mmoja amepigwa, amepondeka, yuko chini. Yani hata ukishika mguu wake hivi, yani yuko kama mzoga tu, liguu liko hivi. Basi yule mwingine ambaye amemshika mwenzake mguu, japokuwa naye kashughulikiwa sawa sawa, anainuka ananyosha mikono hivi. Watu wanamshangilia kule, ulingo wote, pande zote nne wanamshangilia, hey, the winner, the winner, the winner. Ule mkanda wa mieleko unaonyeshwa pale kwamba yeye ndo ataupokea ule mkanda, na yeye mwenyewe amegeuka. Kumbe na mara nyingi unakuta wanageukia wale washangiliaji, afu huyu ambao wamempiga yuko nyuma ya mgongo wao. Mimi yani iko kitu nilikuwa natafakari nikikanijie iko kitu kwamba yani sasa katika kunyoosha mikono anasema kwamba yeye ndo mshindi. Kumbe yupo huko alikuwa amekaa anajikokota. Anajikokota kule, unajua yale makelele, wengine wanapigaga makelele kwamba wanamwambia angalia nyuma, anainuka, lakini anafikiri kwamba anashangiliwa. Kumbe ni tahadhari anapewa yule mwenzako uliomwona amekufa, ameishiwa, kwamba unahisi, na hapo inakuwa kile kipenga kijapigwa kwamba mieleka imekwisha. Hapana. Unakuta ndo dakika za mwisho mwisho zile, kama maybe sekunde 1 hivi, sekunde 2, sekunde 5, ndio vile yule amenyoosha mikono juu, anacheka, anakenua, anajipiga kifua, anajitikisa tikisa hivi, sijui anajifanya wale wanaokuwa wanaangalia sijui maandateka, sijui anajifanya fanya hivi, mikono juu, anaweka zile shine, sijui mikono yao anaweka zile alama za kishetani kwenye mikono, sijui kama ni mshindi kumtukuza shetani wao huyo alikuwa anawabariki. Mwenzake anajinyonyua taratibu, anachukua kama likiti, anampiga pu kichwani chini, yule anakuja ananyanyuka. Lakini alikuwa amefanyaje? Alikuwa anajua huyo aliyepigwa chini, alikuwa anajua kwamba mimi huu mkanda ni wa kwangu, mimi ndo mshindi. Lakini yule wa chini alikuwa anaonekana amekufa, watu walikuwa wanamdhania kwamba ndo ameshauliwa, yuko mahututi, ameshindwa. Akanyanyuka, lakini ilikuwa ni katika muda gani? Sekunde, yani ilikuwa ni sekunde 5, sekunde za mwisho tu. Yani kanyanyuka vile vile na liguu lake limepondwa, limeteguliwa, kiwiko kimetenganishwa huko, kama ndio kiuno sio kimefanyaje, anainuka tu pa moja chini. Yeye ndo anakuja na kwa hivyo hivyo kwa kujikokota. Tena unakuta hata kusema kwenyewe hawezi, anaendelea kushika kwenye ile mikanda mikanda ile, zile kamba kamba, ananyosha hivi kwa ulegevu, lakini ndio mshindi. Mshindi, yani dakika zile za mwisho. Kwa hiyo na pale unakuta ndio kikengele kile pe pe pe, mieleka imekwisha. Ndugu yangu unajifunza nini hapo? As long as mpira, yani mashindano hayajakwisha, kipenga kijaisha, unyakuo hujatokea bado. Ndugu yangu unayo neema, hata kama vazi lako limechafuka vipi, una neema ya kuweza kuanza kulishughulikia sasa hivi. Usijione mnyong'onyevu. Yule wengi wanaoambiwaga hivi, yani ndio maana mimi nikasema Bwana, mimi nachotaka unitakase tu kwa kweli. Sijui na niliu vazi langu likoje, sijui, lakini najua kwa hizi dhambi ulizonionyesha linahitaji utakaso. Hata kama yani endelea kunitakasa kila siku, hata kama likija likiisha, endelea kunitakasa, yani ninyenyekee, nisije nikajiona kama nimekamilika, kwa sababu ukishaambiwa kwamba wewe ni msafi, kuna ile kichwa utapata. Wengi wanaosifiwa sifiwaga unakuta ndio wanapata kichwa, wanadondoka. Sasa usipende sana kusifiwa. Na ndio maana saa nyingine Bwana anakujua, anasema huyu nikimuonyesha kwamba hali yake ya kiroho ipo hivi, kwamba yupo katika ile utakatifu, hata naniliu kichwa kitampanda. Sasa anakuacha tu, anakaa kimya, unamuuliza haongei. Lakini mimi nikamwambia Bwana nitanyenyekea, nitaomba kila siku rehema na toba, kwa sababu kuna visambi vimejificha, kuna vitu vingine unakuta vinatokea tu sekunde ghafla, hivyo mtu amepita na linani lake amekunajisi tayari, amepita sio na marashi yake ajabu ajabu, anakutia tu unajisi, wewe hukukusudia, unaomba tu rehema na toba kwa zile pua zako kuvuta yale maperfume, kwa sababu si maperfume mazuri, kama ni maperfume ya kishetani, kuna vitu vitakuwa vimeingia. Kwa hiyo unamwambia Bwana nisamee, naomba rehema na toba. Kwa ni vitu ambavyo bado tumezunguka humu kwenye hii dunia ambayo watiwa najisi wako all over the world. Ni kama mfano mwingine nikutolee. Yamkini mvua hiyo imenyesha sasa, watu wamenyeshewa, wenye kuchafuka, wenye miguu wamechafuka matope, nguo. Sasa wewe ulikuwa na mwamvuli, ulikuwa una kinga, unatembea unaona wenzako wanarudi nyumbani kwao, wanaenda kutafuta. Yaani saa limepangwa kwamba saa fulani Ndio saa la kufanya la kuonana na bosi ofisini, maybe kwenye interview, hivyo. Kwa hiyo ile saa inajulikana. Sasa wale watu wameangalia ule muda, ngoja tukimbie tubadilishe mavazi, kwa sababu huwezi ukaingia umelowana chapa chapa. Tubadilishe tuvae mavazi masafi kwa sababu mengine yameingia na matope. Ngoja tuwai turudi nyuma, tusafishe mavazi. Lakini wewe ambaye ulikuwa mko msafi mtanashati, ulikuwa na mwavuli, umetembea vizuri, umetembea vizuri, unafika tu mlangoni, wale wenzako wameshabadilisha, wamevaa nguo zao, nao wako nyuma yako. Wewe uko mbele. Wewe si ulikuwa unaenda tu mbele, mwavuli wako unautoa pale kama ndo unaufinyanga, inakuja gari linapita karibu yako, linarusha maji, unajua linarusha maji pye, maji yanakurukia, maji ya matope. Wenzako waliokuwa nyuma wanakuja wanaingia, wewe umebaki pale, nguo zako ndo zimechafuka, lakini si ulikuwa unajua unaingia. Yani ile unanyanyua mguu tu ile, hujaingia hata humo ofisini, pye, gari linapita linakumwagia maji. Nikawa natafakari huo mfano, nikasema huyu mtu ataanza sasa naye kushughulikia mavazi yake. Kwa sababu shati ya kuingia humo ndani lazima uwe na mavazi safi. Wewe ulikuwa uko smart, suti yako maybe umetinga vizuri. Sasa inapita gari pie, umemwagiwa maji ya matope. Wale waliokuwa nyuma ndo wanakuja sasa, wanaingia zile dakika, wanaingia ndani. Ila walifanyaje mara kwanza walikuwa wamechafuka, mavazi yalikuwa ni machafu, lakini wanakuja wanaingia, wewe umebaki mchafu. Mwanzoni ulikuwa unaonekana ni msafi, lakini umefika pale mlangoni tu umechafua. Sasa hawa, huyu mwendesha gari ndio hawa watu wa najisi, ma agent wapo kukunajisi, watakunajisi rohoni, watakunajisi, watakuletea hivi, watakuletea mitego, watakuletea ndoto chafu, watakuletea visingizio. Wamejazana all over the world. Tunajua tupo duniani, lakini pepo falme ya kibinadamu wapo wengi, tunaishi nao, na ndio wao wako kwa ajili ya kukukwamisha wewe, kuchafua vazi lako. Sasa kwa misingi hiyo, kama hujanyakuliwa bado upo hapa duniani, hutakiwi kurelax. Umeambiwa moyo wako msafi, sawa, mshukuru Mungu, lakini isiwe kigezo cha kupumzika. Endelea, ongeza kasi ya kuomba, ongeza kasi ya kuishi utakatifu, ongeza kasi ya kumtafuta Bwana. Haleluya. Na wewe ambao vazi lako ni chafu, usije ukanyong'onyea. Anza, nimekutolea mifano, ujione, ujipime kwamba kumbe hata Biblia inasema wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hawa tunaoona ambao tunaona wamevaa mawigi, tunaona makaba, hawa ndio watahubiriwa injili ile ya ile unyakuo, watabadilika faster faster. Watabadilika faster faster, wataingia mbinguni. Lakini sisi ambao tunajiona tumeokoka muda mrefu, tena tunaambiwa na mioyo yetu misafi, tutarelax. Mwisho wa siku watia unajisi watakuja kututia unajisi, mwenye gari atakuja kurusha maji yake, tutachafua, tutaachwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Na ndio maana hata kama Bwana ataendelea kukuletea ndoto tu kwamba unaona ile eneo, endelea kurekebisha hapo, kwa sababu bado uko duniani. Yamkini hata ulipokuwa katika mazingira fulani ulitiwa unajisi pasipo kujua. Sasa Bwana atakuletea ndoto, utasema huyu atakuwa ni shetani, huyu anajaribu kunirudisha nyuma, mimi nitasimamia msimamo wangu. Bwana ameshaniambia moyo wangu safi, Bwana ameshanionyesha kwamba mimi nitanyakuliwa. Mungu hapo anajaribu kukuonyesha kwamba wapo watu wa unajisi all over the world. Kazi yao ndio hiyo tu, kazi yao ndio hiyo tu. Kukupotosha, kukutia unajisi, kukufanya na wewe mtu wa mzaha, kukuletea kejeli. Haleluya. Hawa watu hapo. Kwa hiyo tusijisahau watu wa Mungu. Wewe ambao umeambiwa moyo wako safi, wewe ambao sijui umeambiwa utaingia mbinguni, wewe ambao jina lako umeonyeshwa limeandikwa mbinguni, Bwana ashindwe kulifuta kama hautakaa katika hali ya utakatifu. Haleluya. Kama hutakaa katika hali ya utakatifu, Bwana ashindwe kulifuta. Kama ukinajisiwa tu na hujatubia huo unajisi wako, utafutwa ndugu yangu na utanyakuliwa. Sasa kuna mtu anafikiri kwamba nikishatajwa mimi ndo nimekamilika, kichwa kinaenda kule, anajiona anajitapa. Ndugu yangu, yani wewe jihesabie kwamba yani ni kama tu kitu, ni hatua, tuseme ni hatua umeonyeshwa kwamba umefanikiwa hapa, lakini sio kwamba eti ndio itakuwa pale stagnant. Yani hii ni scale inapanda na kushuka. Unapanda na kushuka kwa sababu uko kwenye vita bado. Huko kunaweza kuna kipindi utapigwa mtama, utadondoka chini. Sasa inategemea utakavyopigwa, utadondoka chini, utakaa hapo hapo, au utainuka. Utainukaje sasa? Utainuka kwa kutembea au utainuka kwa kukimbia? Hiyo zote ni hatua. Sasa bado tunapima, tusijione kwamba tuko tayari tumekamilika. Bado unyakuo hujatokea watu wa Mungu, bado. Yani hayo yeye yashindani, ni mashindano tena, mashindano yenyewe kadri siku zinavyozidi kuwa, zinavyozidi kukatika, yanakuwa makali. Yanakuwa makali. Shetani anaongeza maarifa, anaongeza milango, milango mingine imejifika. Na ndio maana nakwambia kama huna Roho Mtakatifu, mtafute ujazwe, mtafute ujaze, mtafute zidi kumsumbua, mwambie Roho Mtakatifu nifichulie hivi, uongozwe kwenye kila hatua. Tumeona, nimeshaelezea hapa faida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ufuatishe kile anachokuambia. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya. Tumeona hapo kupitia hayo mafunuo, kupitia hizo ndoto, kupitia hiyo mifano, Mungu ni mwema, Mungu anapenda, yani hataki mtu yote aangamie. Ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi wote kwa wale ambao wanasikia sauti yake, tutii, tunyakuliwe, tusije tukaachwa.
Kwa hiyo usife moyo, umeambiwa sijui dhambi hii inakufuata, rekebisha, rekebisha, mshukuru Mungu kwa sababu amekuonyesha kitu ambacho kingekukwamisha. Sasa wengine wakifichuliwa wanaogopa. Unasema hivi, mimi kweli nitaingia mbinguni? Ndugu yangu, jipe moyo, rekebisha, weka bidii, weka bidii, bidii, bidii na dhamira, utaingia katika ufalme wa mbinguni, utanyakuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai. Niwatakie siku njema.